Au vipi bwana? Na yes bwana, kwa sababu Rhino Mnyamwezi kabisa, Black Rhyno yuko nasi sasa hivi hapa, basi ningependa tuanze mazungumzo. Rhino aka The Dandara, mambo vipi aisee?
Sharp. Nakwaje?
Safi, mambo vipi?
Kuvichaka.
Habari za siku nyingi my brother.
Safi kabisa, way back in the days, man.
Sasa hivi bwana, watu wanasema bwana Rhino amekuwa kama Elon Musk, kwa hiyo mipango ni mingi kiasi ambacho hapatikani kabisa. Watu wanasema Black Rhyno hapatikani bwana, biashara ni nyingi sana.
Hatari. Tunahangaika hangaika mtaani, tunahangaika kufanya vitu, unajua Mungu anasaidia, ndo maisha yetu ya Kiafrika.
Vijana wanasema tumuite Don Rhino siku hizi, sio Don kama Pablo, lakini Don Rhino yani.
Tulijitabilia madandada yale nini, unajua, unakumbuka enzi zile?
Si ndio sasa, kwa sababu Rhino alishajiita Dandada, kwa hiyo sasa hivi sasa watu wanasema tumuite Don Rhino, au sio?
Yeah.
Kwa sababu anyways, nimefurahi sana tumekutana leo. Ni miaka mingi tangu mvotoa ile ngoma pamoja Kaza hii.
Yeah. Kaza. Yeah. Kweli.
Yeah. Kwa hiyo ni muda mrefu kidogo umepita.
Kweli.
Au sio?
Kabisa kabisa.
Yes bwana. Leo tumekuita kwenye The Classic hapa, ni muda mrefu tunakusaka, karibu miaka 3.
Mbona nipo mzee?
Mambo si mengi sasa, mara umeruka huku umekuwa hivi. So tukasema leo bwana tuje na The Classic.
Yeah.
Unajua hiki ni kipindi cha kuwapa heshima yenu. Vijana wanasema kuwapa maua yenu, eh?
Kabisa.
Ambao mmepambana mkachonga hii barabara, au sio bwana, mlipokea vijiti kutoka kwa mabro na nyinyi mkaendeleza pale ambako wao walifika.
Kabisa. Yep.
Na sasa hivi mambo yamekuwa mazuri zaidi kuliko ambavyo nyinyi mliyakuta na mkaweza kupambana nayo kufika hapa. Kwa hiyo ni heshima, tunakupa heshima yako hapa pia. Lakini leo pia tuna jambo letu la Professor Jay Foundation. Kwa hiyo tunapiga ndege wawili kwa jiwe hili, kwa jiwe moja.
Yeah. Moja. Hatari.
Sawa sawa. So ladies and gentlemen, Black Rhyno bana, sisi tumemtambua tayari, wengi tulimtambua kupitia ngoma yake ambayo ni classic. Itahusika hapa. Najua wengi mnaisubiria hiyo ngoma kwa sababu hii ngoma inatajwa kama ina biti bora zaidi kwa kutokea kwenye rap, moja ya biti bora. Lakini sasa kwa watu ambao wanamfahamu Rhino vizuri, walimsikia kwenye wimbo wa kaka yake Professor Jay, ambaye inasemekana wimbo huu ndio ulifungua milango kwa Black Rhyno. Sasa naucheza wimbo huu Rhino. Huu wimbo naucheza kama ni classic jam of the hour number 1. Kwenye show yetu tuna classic jam hizi mbili na zote zinakuhusu wewe.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tunacheza ya kwanza alafu ya pili.
Sawa.
Sasa classic jam of the hour number 1, huu ndio wimbo ambao inasemekana kuwa wewe bwana ulifanya unyama kiasi ambacho ukawashangaza watu wote, kuanzia kaka yako, wengine walioshirikishwa mpaka producer. Na ucheza huu wimbo kama ni classic jam of the hour number 1, unaitwa Nawakilisha. Professor amemshirikisha Rhino.
Oh.
Unawakumbuka wengine walioshiriki huko?
Hatari sana. Kulikuwa kuna Mariam Complex S.
Complex.
Yeah. Kuna Black Rhyno, kuna Adili, Chapa Kazi.
Okay. Kuna Adili Chapakazi.
Yes.
Huu wimbo ulileta mtafaruku kidogo. Kuna story fulani ambayo inawahusu Adili na Mwana FA. Adili alisema hiki, Mwana FA akasema hapana. Kwa hiyo anyways, leo nataka tusikie story yako. Here we go. Professor Jay Nawakilisha, Black Rhyno yumo humu, baadaye tutaisikiliza verse yake kwa uzuri zaidi. Lakini yes, classic jam of the hour number 1 ni hii.
Verse ya pili pale.
But now hii ni ngoma ambayo ina historia na wewe Black Rhyno, eh?
Yeah.
Nawakilisha.
Yeah.
Hapo ulikuwa hujatoa wimbo hata mmoja hapa.
Alikuwa sija record kabisa.
Sasa ulipataje nafasi? Maana kama nikisikia kuna AY wa moto kabisa.
AY alikuwa tayari kashatoka.
Alafu kuna Complex humu ndani.
Yeah, hata Complex alikuwa naye tayari kashakuwa msanii mkubwa.
Umeona bwana?
Yeah, mimi nilikuwa dogo moja hivi ambaye nilikuwa nazunguka zunguka sana na Jay sehemu zote, unajua tangu Jay ni nigga Jay, unajua kabla hajawa professor.
Na Professor.
Kwa hiyo hata kwenye hustling za kwenda kukutana na Hard Blasters Upanga nini, alikuwa na ni dogo alikuwa anapenda kutembea naye. Kwa hiyo nilikuwa naandika sana, lakini nilikuwa naandikia maskani, yani tukiwa kwenye zile vilinge vyetu vya hip hop kuanzia Kimara kule, umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye alikuwa anajua uwezo wangu, alikuwa anajua na uwezo mkubwa na aliniandaa niweze kusogea niingie katika mziki, lakini pia aliniambia unajua njia pekee ya kuweza kukufanya wewe uweze kusogea ni mimi kukupa featuring kwenye album yangu ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Machozi Jasho na Damu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo alinikaribisha pale niingie, lakini kimsingi ni kwamba Album ilikuwa ya moto na kulikuwa kuna wasanii wakubwa ambao walikuwa wanatakiwa wawepo pale, na hii ngoma nawakilisha ilikuwa na watu wengi wa muhimu.
Wengi.
Kwa mfano verse yangu mimi ya pili ilitakiwa ile verse ya pili baada ya Adili aingie Inspector Harun.
Acha bwana. Okay.
Lakini watu wengi wajui, lakini Jay akaniambia bwana, sasa hapo uangalie, kwa sababu Inspector kashaandika na mistari yake kashanichania na ameua kabisa.
Na hatari, na alikuwa hatari.
Kwa hiyo akaniambia kama wewe unataka Inspector asiwepo, inabidi uandike verse moja kali zaidi ya Inspector.
Yeah. Okay.
Inspector huyo wa moto ule wa mtoto wa geti kali nini, unajua zisha hit.
Hatari.
Kwa hiyo nikasema anyway, ngoja niende nikajichimbie kwa brother. Nilienda Tanga nakumbuka, baada ya likizo ile. Nilienda kukaa kule nikawa naandikia verse yangu kule. Kwa hiyo baada ya kuwa ameniarili kuangalia kwamba iko fresh, iko tight, akaniambia hii sasa tunaingia.
Okay.
Yeah, kwa hiyo tukafanya pale Bongo Records na the rest is history, kwa sababu Majani akanikubali sana na akaambia Jay, nataka nimsaini udogo niwe naye kwenye Bongo Records. Ndio Majani akaanza kunipa mangoma kama mistari yale. Yeah.
Kwa hiyo ulikamua kiasi ambacho ilibidi Majani mwenyewe akwambie.
Majani alipagawa sana. Alimwambia Jay kwamba mimi nabaki na udogo na lazima nihangaike naye kwa sababu naona ana kitu.
Okay, ulimvutia.
Yeah, kwa hiyo yes, kwa hiyo Majani akanipa ngoma kwanza ilikuwa inaitwa Sogea Karibu. Ilienda, baadaye akaniambia bwana, unajua nini, tunahitaji ngoma nzito ambayo inaweza kukupeleka duniani kabisa. Kwa hiyo ngoma ya pili ndio kama mistari.
Okay, sawa. Okay, sawa sawa. Kulikuwa manake jinsi ambavyo watu walivyokuwa wamepangwa, Adili Chapakazi, you know, eh? Adili kuna story moja, lakini alisema kuwa Adili alisema kuwa ilipaswa pia Mwana FA awemo humu, lakini Mwana FA alipokuja akasema sio wimbo huu.
Okay. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo inaonekana yote kwa yote huu ni wimbo ambao ulikuwa umekusudiwa kuwa na tunasema watu noma yani.
Kabisa kabisa.
Umeona?
Kabisa.
Yeah, tunasema
Na inawezekana Fea alichukulia kwa humu siwezi kutoshea, ikabidi akae pembeni.
FA anasema ulikuwa ni wimbo mwingine ambao Adili aliuchanganya.
Hakuna, wewe, hakuna.
Anasema sio huu.
Hakuna, watu walikuwa wanakimbia ile collaboration, ilikuwa hatari. Watu mule ndani walichana sana.
Kwa hiyo nataka kusema FA amepaisha mpira yani kajitetea.
Wewe ule mziki ulikuwa mzito. Hatari sana.
Anyways, sasa ukiweza kusikiliza jinsi ambavyo amepita Adili pia ilikuwa naamini hata FA angeingia humu angepita vizuri.
Noma. Angeleta noma.
Yeah, kwa sababu FA yule naye pia hakuwa mnyonge, sio?
Alikuwa hatari naye kipindi kile sana.
Yeah.
Sema labda aliogopa tu kwa sababu alikuwa anajua jamaa nao wanaonyama.
Sasa hii kwa sababu kwa jinsi ambavyo ulivyoniambia ilikuwa ni 2000
Hii ilikuwa 2000 kama sikosei, ilikuwa kwenye kama 2000 hivi, yes.
2000, eh?
2001 baada ya album ya Blasters.
2000. Because yani profesa kuwa anaishi Tanga ni zamani.
Zamani kipindi anafanya kazi Mobitel Tanga, hii ambayo leo ni Tigo.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa nyuma zaidi ya 2000. Kwa hiyo baada ya hapo ndio zilikuwa zina wakati anafanya unajua kazi Tanga ndio alikuwa anarekodi album ya Blasters ya Funga Kazi ambayo ilikuja kutoka mwaka 2000. Yeah, kwa hiyo 2000 na yes, kwa hiyo kwenye 2000 2001 ndo tuliachia, nakumbuka album yake Machozi ya Damu kama sikosei vizuri. Maana miaka mingi sasa.
Yeah. Si ndio ulikuwa unasema kama ilikuwa ni wakati huo, ina maana ulikuwa mdogo sana yani. Ulikuwa unakumbuka hata darasa la ngapi ulikuwa kweli?
Nakumbuka niko form 4.
Ah, okay. Ulikuwa umeshakuwa kuwa kidogo.
Ya, kwa ndo tulikuwa likizo, nilikuwa likizo form 4 ile. Nikamwambia kwa sababu niko likizo, mimi nilikuwa nasoma Tosamaganga Iringa. Kwa wakati niko likizo akaniambia basi hiyo likizo njoo Tanga ili kusudi uweze kuandika, nikuhakikishe kwamba kweli wewe umekuiva ukae kwenye ngoma. Yeah.
Sasa wakati unaenda kufanya vocals walikuwepo watu wote ama ilikuwa kila mtu aliingiza?
Vocal kila mtu alifanya kivyake vyake tofauti. Mimi wakati nafanya verse yangu ni Majani aliniambia njoo studio ufanye. Kwa hiyo nilifanya peke yangu, hakukuwa na mtu mwingine. Yeah.
Okay. Ilikuwa kama mngekuwa wote nikasema mzee singeingia ubaridi kidogo kuona hizo faces eh?
Hatari kwa sababu mimi nilikuwa mdogo na nilikuwa bado sija record kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho pale studio tu yenyewe kwa Majani ilikuwa niko pale lakini naogopa. Kwa sababu Majani huyo unamkumbuka Majani yule, unajua Bongo Records, unazungumzia ukiitwa Bongo Records ni kama umeitwa kwenye studio labda ya Dr.
Yeah.
Dre.
Of course, yeah.
Majani alikuwa kama Dr. Dre, unajua, na alikuwa anatisha kutoka na mahit song yake, alikuwa ni mtu mkubwa kwa kweli.
Yeah.
Kwa hiyo kuingia pale unawashuashua mzee ma mic nini, unaambia bwana booth ndio hii, hata headphone mimi nilikuwa hata kuvaa sijui, yani Majani ananivalisha headphone ananiambia bwana unatakiwa uingize vocal hapa hivi. Yani nilikuwa yani sielewi, yani nilikuwa bado mdogo sana. Yeah, na sina experience ya kurecord, ndio ilikuwa for the first time.
Okay.
Yeah.
Sasa why ulichagua jina la Black Rhyno?
Black Rhino, unajua wakati yeah, kifaru mweusi.
Faru mweusi.
Wakati natafuta majina, nilikuwa kwa sababu nilikuwa karibu sana na Jay, kama ninavyokueleza tulikuwa tunapiga hustling pamoja. Kwa hiyo wakati nafikiria jina langu, kwa sababu mimi kipindi kile nilikuwa napenda sana kumsikiliza Canibus wakati tuko naye, yeah, kwa sababu maalbum ya Canibus nini Jay alikuwa ananunua tuko naye.
Canibus.
Kwa hiyo nilikuwa namkubali. Kwa hiyo nikawa uchanaji wangu ule wa ukali sana hivyo na nini ilikuwa ni inspiration za Canibus. Kwa hiyo Jay akaniambia, bwana, tafuta jina fulani hivi la mtu, yani linalo portray kitu fulani ambacho ni cha MC mmoja ambaye ni ana njaa, hungry, yani unajua ile.
Okay.
Kwa hiyo nikaja na hiyo Black Rhino, lakini nilifikiria kwamba unajua nilikuwa nampenda yule mnyama kifaru mweusi na nilikuwa najua story yake ile kwamba ni mnyama fulani ambaye ni hatari, ukimchokoza zile pembe zake tatu akikushughulikia inaweza kuwa balaa sana. Ni mnyama ambaye hatari sana katika wanyama ambao wako mbugani. Kwa hiyo nikaona kwa nini Black Rhino, kifaru mweusi? Kwanza ni vifaru ambao wako wachache duniani na wanaenda kupotea, yani kuondoka kabisa katika generation ya vifaru weusi. Kwa hiyo nikasema basi mimi nitajiita Black Rhino kwamba ni msanii mkali, lakini pia flow na uchanaji wangu, style zangu ni chache, yani duniani utatupata wachache kabisa. Yeah.
Unique kabisa.
Unique. Kwa hiyo ukitaka kumtafuta unabidi umpate Bongo Tanzania ambaye Black Rhino, kwa sababu vifaru weusi wanapatikana Tanzania, unajua.
Yeah. Yeah.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Rhino, unataka tuwaambie vijana kwamba ulianza kujiita majina ya unyama, ya wanyama kabla ya wao.
Kitambo, kitambo sana. Yani kitambo. Kitambo sana.
Bwana, unamsikia Rhino akaanza kujiita majina ya wanyama kabla ya vijana.
Kabla watu waje
Maana sasa hivi kuna masimba wengi, au sio bwana?
yeah. Kabisa. Kabisa. Ni inspiration nao walikuwa.
Kuna masimba, kuna machui, kuna matembo, unajua eh?
Yeah. Kabisa. Walikuwa wadogo, walikuwa wanatuangalia kwenye TV na wao walikuwa wanakuwa inspired na vile tunavyofanya.
Yeah.
Ndio maana na wao baada ya kuwa wameingia kwenye game wakaamua kujiita majina ya wanyama ku represent, unajua.
Yeah, sure.
Yeah, kwa sababu nchi yetu inajivunia kuwa na utalii, kujivunia kuwa na wanyama ambao hawapatikani sehemu zingine. Yeah, kuna kitu kizuri wao pia kujiita wanyama wengine. Watu waje kutembelea Kilimanjaro, Ngorongoro, Serengeti, safi.
Yeah. So Rhino, inspiration ilitoka kwa Canibus peke yake.
Si Canibus peke yake. Canibus kwa maana ya ile njaa, Hungry MC, lakini pia watu kama Nas, mimi nilikuwa napenda kumsikiliza sana Nas, nilikuwa nampenda sana.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Pharoahe Monch, ni mmoja, yeah.
Pharoahe Monch.
Sasa yale mastyle maunyama ya kuhama kwenye beat kutoka huku kama vile unatoka unaingia umepanda juu umeshuka, yale nilikuwa nachukua kwa Pharoahe Monch.
Yeah.
Yeah, kabisa.
Pharoahe Monch, I say. Pharoahe Monch bana, msikilizaji, huyo ni moja kati ya MCs hatari sana. Najua wengi wenu mnaukumbuka wimbo wake unaitwa Oh No, akiwa na Nate Dogg.
Oh no.
Sijui kama DK amekuja nao leo Oh No, Pharoahe Monch Oh No nao huko na Nate Dogg, Pharoahe Monch. Kama utakuwa nao utawagusia kidogo wamjue. So kimsingi ni kwamba kitu anachokizungumza Rhino ni kitu ambacho anamaanisha kabisa. Anasema michezo ya kwenye verse, ufundi, unajua kupanda, kushuka, kucheza na nini. Imagine hii verse, au sio, ya Rhino hapa ndo ulikuwa wimbo wake ambao ndo unataka kumtoa yani, na akawa na spidi hii. Naicheza hii verse ili kusudi hata kama kuna rapper kijana anataka kuja, basi ajipime uwezo wake pia, kwamba Rhino anapewa nafasi na kaka yake kwa mara ya kwanza anafanya kitu hiki. Je, wewe utaweza kufika katika level hizi ukipewa nafasi hii kwa mara ya kwanza? Hebu msikilize, huyu ndo Rhino ambaye tunamzungumza miaka 23 iliyopita anapata hii nafasi ya kwanza kuingia studio. Listen to this one. Rhino hapo alikuwa ndo kwanza anaingia form 4, ndo yuko form 4, amepata likizo.
Yes.
So unaweza ukasikia kijana wa form 4 ndo alikuwa na flow hivyo. Na ukitaka kujua kama mambo yalikuwa mazito, unajua hapo baadaye ndo Professor J akakupokea hapo, akapita verse yake. So haikuwa masiara mpaka professor akaona niingie hapa hapa.
Yeah. Kabisa.
So Rhino, congratulations bana. Yani hizi ndo maana tunafanya kipindi cha The Classic kukumbuka hizi moments na pia kuinspire vijana wengi.
Asante sana. Yeah. Kabisa.
Bahati nzuri vijana wengi wanasikiliza na kutazama The Classic, eh.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ina motivate kwa namna moja ama nyingine, right?
True that.
So, ladies and gentlemen, tuko na Black Rhino aka The Dandara kama ambavyo umemsikia.
Hii ilikuwa ni Classic Jam of the Hour number 1 ambayo tumeisikiliza hapa, inaitwa Nawakilisha, ambao huu ulikuwa ni wimbo wa Professor Jay kutoka kwenye albamu yake ambayo ni ya kwanza kama solo, Machozi, Jasho na Damu, na ulikuwa unapatikana humo. Ulikuwa umewashirikisha rappers wengine kama Adili, AY, Complex humo ndani, na yeye mwenyewe Black Rhyno na Professor Jay yumo. Kwa hiyo ilikuwa ni track ambayo kusema kweli ilikuwa ni nzito sana kwa kijana mdogo, lakini alifanya vyema. Na kukumbusha kuwa leo tutakuwa na Professor Jay Foundation. Tutakuwa na kiongozi wao mmoja hapa, na kadri ambavyo unaendelea kusikiliza interview hii, naomba wewe mdau mfanyabiashara unaweza kujoin pia leo maongezi yetu na Professor Jay Foundation hapa kwa ajili ya kuchangia, au sio bwana? Fedha kwa ajili ya kusaidia wenye matatizo ya figo kwa ajili ya matibabu na mengine mengi. Kwa hiyo leo tutaongea hapa na wafanyabiashara ambao wataweza kujitokeza na kuweza kuchangia hapa live. Kwa hiyo baki nasi hapa ili uweze kusikia maybe nani na nani atatutafuta tuweza kuongea naye na vitu kama hivyo. So karibu tena, na tuko na Black Rhyno aka The Dandara. Nilikwambia leo pia tuko na wadau kutoka Professor Jay Foundation ambao leo atakuwa na kazi moja tu, kuendelea kukuhamasisha wewe mdau, mfanya biashara, mwananchi wa kawaida kuendelea kuchangia, au sio bwana? Professor Jay Foundation kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watu ambao wamekuwa na matatizo ambayo yanahusiana na figo. Tunafahamu kuwa haya ni matatizo ambayo kimsingi yameweza kumweka Professor Jay kitandani kwa siku 462. Sio siku ndogo hizo ndugu yangu, na rehma za Mwenyezi Mungu ndizo ambazo zimeweza kusaidia na akaweza kubattle hizi siku. Kwa hiyo na sisi basi tunaona ni vyema tukashirikiana na wenzetu kutoka Professor Jay Foundation ili tuweze kuendelea kusaidia wengi ambao watakuwa na matatizo. So tunawakaribisha tena kwa wale ambao watakuwa wanaweza hata kutujoin pia. Black Rhyno yupo hapa, so kama una namba ya Black Rhyno unaweza ukampigia, sisi tutakuweka live pia hapa, kwa hiyo wala usijali. Au kama una ya kwangu pia ikibidi basi poa. Kwa namna yoyote, yani unakaribishwa leo kujoin haya maongezi. The Dandara yuko hapa na tulikuwa tuna session ya kwanza, ile ilikuwa babu kubwa bwana. Tuliangalia kazi yako ambayo ulishirikishwa na Professor Jay Nawakilisha. Sasa unavyosikia hizi ngoma hizi, kama niko busy hivi na nini, unajua back in the days nini kinakujia kwenye fikra kidogo, you know, maana nimeona kuna nyingine zimekugusa sana hapa.
Yeah, unajua yani kwanza nimefurahi kipindi kinaitwa Classics, unajua.
Yes.
Kwa sababu mimi katika mziki wa Bongo Flava hizo ngoma ambazo zimetoka kuchezwa na DJ hapa, nasema hiyo ndio ilikuwa ni golden era katika mziki wetu wa Bongo Flava.
Wa Bongo Flava, yeah.
Kile kilikuwa ni kizazi cha dhahabu Na kiukweli sijui kama kitaweza kutokea tena.
Kabisa.
Kwa hiyo nilikuwa nafurahi kusikiza baadhi ya hit song pale zilikuwa zinapigwa, kwa sababu zilikuwa zinanikumbusha mambo mengi sana kwenye mziki, wasanii wenyewe, upendo waliokuwa nao wasanii kwa wasanii, tofauti na siku hizi.
Yeah.
Kwa hiyo imenikumbusha mbali sana.
Zina wengine hapa zikija zinataka kuwatoa machozi hapa. Majani alikuja hapa akasikia baadhi ya kazi zake ambazo alizifanya, nyingine ameshazisahau, akawa yani amerudi nyuma sana, naona da sio mchezo.
Kabisa.
Mlifanya kazi, you know. Majani anasema kwa mwaka mmoja Bongo Records walikuwa wanatengeneza nyimbo baina ya 300 mpaka 400. Kwa mwaka mmoja.
Inawezekana kwa sababu Majani alikuwa anatoa weekend moja anaweza kutoa ngoma 10.
Yes, kwa hiyo you can feel jinsi gani mlikuwa mnafanya hii kazi. So tunaendelea kuwapongeza na kuwapa hongera zenu, au sio?
Amina.
Sawa. Bana, sasa tunakwenda kwenye Classic Jam ya pili, Rhyno, sawa eh?
Yeah.
Najua hapo watu wako hapo wanaisikilizia kwa hamu kubwa sana. Classic Jam of the Hour number 2. Najua watu wote tukitaja jina la Black Rhyno lazima mtaugusa wimbo. Na najua leo watu wengi wameugusia huu wimbo. So, Classic Jam of the Hour number 2 ni Mistari. Hii wimbo unaitwa Mistari wa Black Rhyno aka The Dandara ambao umetoka kusikiliza hapa. Rhyno ulikuwa unapita kwa spidi moja ya hatari sana. Kuna watu wawili ambao mlikuwa mnapita kwa spidi hii wakati huo, au sio bana? Na ilikuwa ni wewe, alafu kulikuwa kuna Pig Black ambaye sasa hivi P1 Black, si ndio?
P1 Black, yes.
Alikuwepo hapo wiki mbili zilizopita. Alafu kitu kingine ambacho kinashabiana na nyinyi. Hizi nyimbo watu walikuwa wanazifananisha Mistari pamoja na Nini Mnataka.
Okay, yes.
Zote Bongo Records, alafu speed mliokuwa mnapiga, alafu beat kama yani kama Kama sio zinafanana, hazifanani, lakini mtindo ni kama ule ule.
Zina Yeah.
Sasa na nyinyi ile speed ambayo mlikuwa mnapita wazee, afu wote mlikuwa vijana wadogo.
Kabisa.
Nafikiri watu wengi walikuwa wanahitaji ile beat ya Nini Mnataka kama ni moja kati ya biti bora za rap ambazo zimetokea.
Yeah.
Lakini pia Nini Mnataka, I mean hii ya Mistari pia, kwa sababu zinashabiana pale, watu wengi pia wanahitaji hii kama ni moja kati ya biti bora kabisa kwenye rap ya Bongo.
Yeah. Wow.
Unajua?
Shukran sana.
Yeah. The thing, jinsi unajisikia ulivyokuwa una rap.
Yeah, najua.
Umeisikia speed.
Hatari. Yaani nakumbuka hii, unajua Farao de Monchi yule aliniathiri sana.
For a watch, yeah, sure.
Yule jamaa alikuwa amenichanganya sana, unajua. Yeah, kwa hiyo nilikuwa natumia manjia yale, unajua, kwa sababu yule jamaa alikuwa mnyama kwenye, alikuwa beast kwenye mabiti, unajua, kwenye michano alikuwa na style za hatari sana.
Yeah. Mistari tulikuwa tunaizungumzia hapa na Rhino akawa anatuambia kuhusiana na mtu mmoja anaitwa Pharoahe Monch, okay? Ambaye yeye anasema kuwa huyo mtu bwana ndio alimfanya akawa amekuwa na michezo michezo sana, si ndivyo?
Jini la michano hilo.
Yes. Kwa hiyo ngoja tutafanya mpango kidogo tupate kumsikia Mr. Pharoahe Monch hapa. Kwa hiyo nilikuwa nasema kwamba ulikuwa ukijisikiliza mwenyewe yani na jinsi ambavyo ulivyokuwa una flow wakati huu, si ndio?
Yeah.
Una nini hasa memories gani ambazo unazipata kwa jinsi ambavyo mambo yenyewe yalivyokuwa wakati ule,
Yeah.
manake hii haikuwa ile era ya kupiga one take, si ndio? Ilikuwa unafanya studio kabisa, lakini ulivyokuwa una flow ni kama wale masela ambao walikuwa wanapiga zile, unajua ile ukipiga unaanza mwanzo, wale walikuwa wanarekodia Chrome, sio kipindi kile kwamba unapiga mwanzo mpaka mwisho.
Yes. Yeah.
Na naamini kwamba kama ungekuwa kwenye ile era kwa hii speed ilivyo ingekuwa ni the same.
Yeah, ilikuwa hatari sana bro.
Yeah. So nilikuwa nasema una jinsi ambavyo unavyosikiliza, nini unakikumbuka kwanza?
Unajua hii inanikumbusha hata siku ambayo kipindi ambacho yani tulikuwa tuna rekodi na P-Funk hii ngoma, kwa sababu yeye mwenyewe verse alikuwa hajui, yani verse yangu nimemchania pale pale studio tu, maana alikuwa ananiambia bwana unataka kufanya ngoma gani? Nikamwambia bwana nataka nianze fusion ya hip hop na raga. Unaona, kwa hiyo nilivyomchania nini, yani da akaniambia hiyo hiyo.
Ah, so ilikuwa ni idea yako kufanya fusion hii ya rap na raga, eh?
Yes. Hiyo ilikuwa idea yangu sababu of course mimi huwa nasemaga ni mojawapo wasanii ambao huwa niko ahead of time. Napenda kufanya vitu ambavyo havifanyiki saa hizi, vitafanyika baadaye. Kwa hiyo by that time mimi wakati nafanya manini, watu walikuwa of course kwa Bongo kulikuwa kuna madancehall yale ya Uganda anachezwa na nini.
Yeah, sure. Yeah.
Kwa hiyo nikasema ngoja nichukue huu muziki wa dancehall ni uchanganye na hip hop, nitengeneze hip hop raga. Yeah, ndo wazo la kuja na Mistari, na nikamtafuta Hardmad akatisha pale kati.
Ah, so Hardman ilikuwa ni idea yako mwenyewe.
Yeah. Exactly, ilikuwa ni idea yangu sababu pia aliniambia unataka umweke nani, nikamwambia mimi nataka nifanye fusion ya hip hop na raga na mnyama namuona pale Hardmad. Yeah.
Ukiachana na Hardman kuna mtu ambaye kuna kama harmonies fulani hivi.
Yeah, kuna bridge.
Ni nani yule alikuwa?
Yes, kuna bridge ambayo ilifanywa na mdogo wake Hardmad anaitwa Phantom. Story yake ni ndefu ya kuchekesha, lakini wakati mimi mshikaji wangu kipindi hicho alikuwa ni Phantom, alikuwa mdogo wake Hardmad, ndo alikuwa mshikaji wangu Kinondoni.
Phantom. Yes. Okay.
Kwa hiyo nilienda nikamchukua nikamwambia bwana nataka nifanye kazi na brother, yani Hardmad kipindi hicho yeye yuko MJ Records, ni msanii mkubwa, sisi wengine tulikuwa bado hatujawa wakubwa.
Yeah.
Kwa hiyo nikawaambia bwana naomba uongee naye basi, yani akubali. Kwa hiyo Phantom ndo aliniunganisha na Hardmad. Hardmad akanisikiliza akaniambia bwana kweli wewe ni noma, na kama ngoma iko kwa majani shughuli imeisha, twenzetu. Nikamwambia tutengeneze basi chorus afu ndo twende turekodi. Akaniambia bro, mimi huwa natengenezaga chorus huko huko studio.
Yeah.
Yani huwa anafanya freestyle. Nikawa na kitu cha ajabu. Kwa hiyo tulienda, Phantom alikuwa ananisindikiza tu.
Okay.
Kwa hiyo wakati anaingiza kaka yake chorus ya Hardmad ambayo alikuwa anaingiza kwa freestyle, Phantom
So Hardman alikuwa na freestyle ile chorus.
alikuwa na freestyle ile chorus. Majani akaniambia bwana hiyo yenyewe basi andikia afu iweke.
Ah, noma sana.
Wakati anaweka mdogo wake Phantom unajua wale walikuwa ni machizi raga katika kipindi kile.
Yeah.
Kwa hiyo wakati Hardmad ana record, Phantom mdogo wake niko naye huku kwa producer Pifa, akawa anapiga yale machanti ya hip hop ya raga yale yale. Unaona, tukamwambia hayo mbona ndo yenyewe. Majani mwenyewe akasema bwana hayo yenyewe jamaa naye akaweke huyu nani? Ndo Hardmad akamwambia mdogo wangu Kwa hiyo akasema bwana, hayo machanting yake anayofanya haya tunayataka hayo kama Buju Banton hivi.
Eh.
Yeah, kwa hiyo naye akaingia pale pale. Alikuwa anakatakata bwana, mimi sipo kwenye program ya ngoma nini, lakini tukamwambia bwana, hiyo ulichokifanya hicho kakifanya kwenye mic pale. Yeah.
Okay. I say fantastic yani. Unajua ndo nimekuwa surprised kusikia kwamba washikaji zangu mnia, kumbe ni freestyle.
Kabisa ilikuwa freestyle.
Yani
Na jamani nilimsisitiza bwana tuandike kitu kizuri kabla tujaenda studio. Akaniambia Rhino, yani wewe usione hofu. Mimi nikiendaga studio na freestyle.
Eh bana.
Ya jamaa ana uwezo mkubwa sana yule.
Of course Hardman ni moja kati ya watu ambao kusema kweli kipaji chake basi inaonekana pia na wao uko wao kama wa kwenu.
Sana. Very talented.
Maana Hardman, Phantom na Fatma.
Yes. Fatma, yeah.
Fatma.
Yeah. Mimi hadi mama anaimba mzee. Wakati naenda kumfuata Hardmad na Phantom pale kwa sababu mimi nilikuwa na chill na Phantom kama nilivyokueleza.
Kweli?
Hadi mama naye alikuwa mwanamuziki, alishakuwa anaimba, si mama si na babao pia. Yaani wale wote ni familia ya muziki.
Eh bana, okay.
Wote.
Kwa hiyo ndo maana Fatma naye aliweza kutubariki na mangoma makali makali sana.
Yeah, actually hata kwenye albamu yangu baada ya kufanya kazi na Hardmad hii ya Mistari, album yangu ilibidi ngoma ya The Dan Dada chorus alifanya Fatma.
Alifanya, yeah.
Yeah.
So this song ilivyotoka mzee ilikuwa hatari.
Ah, noma sana.
Mpaka watoto unajua eh?
Noma sana.
Washikaji zangu mnieleza ni
Mistari ilikuwa so, nadhani pia hata kwa sababu ile video yake yenyewe mwishoni ulikuwa kuna watoto wana celebrate mwishoni kule.
video. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ilibeba hadi hisia za watoto kuona kwamba ni ngoma fulani ya kucelebrate, kuparty na vitu kama hivyo ya.
So ulikuja ukaingia kwenye
Actually nikwambia story fupi, kuna dogo mmoja nilikutana naye sehemu, yani kuna jamaa ni mtu mzima, sio dogo tena. Ni mtu mzima nilikutana naye sehemu, akaniambia brother, hivi unajua siku ile wakati mnarekodi video ya Mistari ile nilikuwa niko darasa la 3.
Yeah. Eh bana.
Alafu nilikuwa wazazi wangu wamenipeleka beach pale Coco Beach nikaogelee. Alafu nyinyi ndo mkawa mna shoot video. Mimi ndo katika wale wadogo tutokea mbele pale tunarukaruka hivi. Nikamwambia usinitanie, jamaa mtu mzima kabisa yuko na mkewe nini.
Eh bana. Da.
Nimekutana naye sehemu, yani nilishangaa sana. Nikamwambia Mungu akubariki bro.
I say hiyo ni safi sana unajua, yani inafurahisha kwa kile ambacho mlikifanya na mtu akawa naye mwenyewe amekikumbuka hivyo, inakuwa nani fulani sana.
Yeah. Noma sana. Yeah, that's so sana.
Sasa nilikuwa nasema this was the time ambayo Professor J wa moto, unajua J Mo wa moto na nini, alafu katikati mzee ndo likaachiwa ili dubwana
Yeah. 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 Yeah, ilikuwa shida.
kwenye shows. Maanake sasa hapo ulikuwa una share stages na kina Professor, kina J Mo, nani, si ndio?
Tulikuwa tunapishana tu kwenye stage.
Duli lako sikali ilikuwaje sasa? Maana bado wewe udogo yani, unajua eh?
Na nakumbuka kuna show moja ya Majizo ilikuwa zile kipindi kile ilikuwa inaita nini zile, kulikuwa kuna show fulani hivi za radio.
Eh.
Za so radio ilikuwa kabla ya radio.
Au kipindi cha kwa Fujo DJ, sio?
Kipindi cha kwa Fujo, kipindi cha hii nini sound system yake ile.
Ndio, yeah.
Ya, kulikuwa kuna tamasha moja alikuwa analifanya la kwa Fujo pamoja ma DJ.
Yeah, okay.
Limetoka kidogo. Line up ya wasanii pale tulikopo ambao kwenye jingo zinaruka karibia mwezi mzima. Black Rhyno yuko pale, Professor yuko pale. Umeona tumekutana stejini tu mzee. Yaani anashuka Professor na anapewa mic na mapresenter Black Rhyno unapanda. Yaani tunasalimiana kwenye ngazi za kushuka stejini. Eh bwana, haina noma basi.
Eh.
Yaani noma sana ilikuwa mzee.
Professor akaona da dogo ndo huyu sasa napambana naye kwenye mastage.
Noma sana.
I say shout out kwa Professor J, you know, ndo raha ya kuweza unajua kumpa mtu kijiti na mkama nani, pengine ile collab labda usingefanya vizuri, pengine P-Funk asingekupa hii nafasi si.
Yeah. Ah, nani angenijua kabisa. Respect kubwa sana kwa Professor J, the heavyweight MC. Bila mimi, bila yeye nadhani kusinge kuna Black Rhyno, watu wasingemjua leo Black Rhyno kabisa.
Yeah.
Na respect kwa Professor J kwa sababu ameweza kupioneer muziki wa Bongo Flava. Wako wengine walio pioneer, lakini na yeye kwa kweli ameweza kusaidia kugusa wasanii wengine wengi tu kama sisi na kutupa nafasi na kuweza kujulikana leo. Yeah.
Sasa mimi nikurudishe kwenye topic yetu.
Yeah.
Ukisikiliza beat na zile ambazo nimeweza kukutajia, do you believe kwamba inaweza ikawa ni top 5 beat ya bora za muda wote ambazo zimewahi kutokea kwenye rap ya Bongo? Maybe top 5, top 10. Wewe una rate wapi? Top 20 this beat, because beat hii pamoja na ile ya nakwambia ya P1 Black, ukiacha tu kuwa zinapendwa ma DJ kuzitumia na nini, zilikuwa ni kama
Yes. Yeah.
Sign tunes za vipindi mbalimbali kama bed, vipindi mbalimbali vya TV na radio.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Kipindi akianza ting ding ding ting ding, you know, eh?
Yani no, mnanikumbusha mbali kwa sababu kuna kipindi kimoja kilikuwa maarufu sana hapa nchini zamani, walikuwa wanatumia biti ya mistari
Yeah. Na kuna kipindi kingine wakawa wanatumia ile ya P1 Black. Mimi mwenyewe I can remember nilikuwa ndo dogo fulani shule, lakini I can remember kwa sababu nilikuwa naangalia TV, ndo mtu wa burudani.
ya P1 Black, yeah, sure. Kabisa.
So unaamini inaweza kuingia wapi? Top 10, top 5 ya greatest beats
Yeah, kwenye top 10, yeah, kwenye top 10.
inaingia?
Yeah.
Okay. Kwako msikilizaji unaweza ukatuambia maybe hata hapo YouTube EFM Tanzania tuambie beat ya Black Rhyno, ama kule wanangu wa Twitter tunaweza tukachekiana beat ya Black Rhyno mistari unairate wapi? Top 5, top 10, top 20 ya greatest beats za rap za zilizowahi kutokea pia katika historia ya Bongo. Hii ni moja kati ya zile beats ambazo kusema kweli zilivutia sana na zilifanya, unajua eh?
Kabisa. Kabisa kabisa. Mziki ulibadilika, watu walikuwa wamezoea beats za hip hop, unajua ni ngumu nyeusi zile, lakini sisi nilivyokuja kuleta fusion ya hip hop na raga, nikajaribu kulainisha kidogo mziki wa hip hop, ambapo sasa tukaupeleka hata kwenye club, madada wanaweza wakakata viuno sasa kwenye hip hop. Yeah.
Yeah, sure kabisa. Na I can feel kwamba ilikuwa ni moja kati ya wakati ambao kwa sababu ilikuwa hiyo fusion ya raga na nini iliwafanya watu wakawa wanajiachia sana kwenye machezaji na vitu kama hivyo, sio?
Kabisa kabisa.
Alright, so ladies and gentlemen, tuko na Black Rhyno aka The Dara. I told you leo saa inayofuata hapo tutaanza kuwashirikisha ndugu zetu wa Professor J Foundation. Kwa hiyo baki hapo ili tuweze kushare wote kwa pamoja na baadhi ya watu ambao tutaweza kuwa nao kwenye show yetu ya leo. Na kama ambavyo unajua tunakwenda zetu kwa ajili ya pia kuhamasisha uchangiaji kwa ajili ya Professor J Foundation ambayo imeazimia kwenda kutoa msaada kwa watu ambao wenye matatizo ya figo. Naamini kwamba ni jambo la msingi sana na pia ni jambo fulani la kiibada ambalo kila mmoja anaweza kulifanya na tukanufaika wote hapa duniani na ahera pia. Bado na Black Rhyno sasa yeye amekuwa ana mikwaju mingi ambayo tunaikumbuka na iliweza kuleta sifa mbalimbali kwenye safari yake ya muziki. So nitacheza wimbo mmoja hapa, Classic Jam. Sasa tumezimaliza zile mbili, lakini kuna moja kati ya kazi zako ambazo zinazungumzwa sana, na kazi hii nitaicheza.
Yeah. Okay.
Uzuri wa kazi hii ni kwamba ulikuwa umekutana na mtu mmoja fundi sana, wakati ambapo kila mmoja anamjua Black Rhyno kama ni mkali wa rap, Black Rhyno ana maflow makali na nini, wakawa wanajitokeza wengine nao wanakuja, na bahati nzuri huyu mmoja anatajwa kama ni mmoja kati ya watu ambao pia walikuwa na flows kali, kipaji cha hali ya juu sana, na mkaja mkakutana kwenye track hii, kwenye track moja.
Yeah. Moja.
Nadhani hapa msikilizaji utakuwa unaelewa kile kitu ambacho nataka nikifanye hapa. Na ucheza wimbo huu, Black Rhyno mwenyewe akiusikia hapa atasema unaitwaje huu?
Kabisa.
Muda unakimbia mzee.
Ah, say time inakimbia faster sana, tunaelekea wapi sijui bana.
Hivi Rishona alikuwa yuko tayari hapo kweli?
Hii 2000, bado kabisa.
Alikuwa bado, eh? Alikuwa bado.
Bado.
Kwa hiyo ngoma hii ni kubwa kuliko binti yake hadi unaona?
Kabisa.
You can feel that, yeah? Hapo unaweza ukajua kama muda umeenda na kazi ilifanyika kusema kweli.
Yeah, alafu hizi yeah. Kabisa. Kabisa bro.
Yeah.
Kabisa.
This was the song ambayo iliwakutanisha kama mafahari wawili, wewe na Nura. Wote mlikuwa mnasifika kwa michano, nini, swag, unyamwezi.
Yeah. Styles.
You know, Nura ni very talented, mmoja kati ya rappers bora.
Nura ni moja ya marapa bora sana, very talented na ana styles kali sana.
Yeah. Kabisa kabisa yani, yeah, sure. So ilikuwaje mpaka mkakutanishwa kwenye kazi hii, because haikuwa jambo la kawaida sana, you know?
Yeah, actually kipindi ambacho mimi nafanya ngoma nilikuwa kipindi ambacho namalizia kufanya album yangu ya Usipime.
Usipime, okay.
Na kwa bahati nzuri nilikuwa ndo nimetoka kukutana na kujuana na producer Dunga Ambrose Akwabi. Na Ambrose Wakati anatoka Kenya anakuja Tanzania, yani wakati ameanza sasa ametulia kwenye studio hiyo hapa Tanzania nilipokutana naye, nikawa natamani baadhi ya kazi alizozifanya kule kama Compare ile aliyofanya pamoja na Bamboo Kenya ilifanya vizuri.
Yeah. Compare, yeah.
Yeah, ilikuwa ni bounce track. Unajua kwa kipindi kile Bongo ilikuwa watu hawajajua sana kuhusu na ngoma za bounce ambazo ni hip hop, lakini ikachezeka hata club, ikachezeka wapi. Kwa hiyo nilipenda kufanya ngoma ambayo inakuwa ina beats zenye mahadhi yao ya kubounce. Na Dunga pia akiwa Kenya alifanya kazi na Nura, kuna nyimbo yake moja ilikuwa bounce. Kwa hiyo kwa sababu Nura niko namkubali. Yaani unajua wewe ukiwa rapper, hata kama ukiwa mkali kwenye style, kuna wale watu wengine wanafanya style kali, lazima utakuwa una feel. Kwa hiyo Nura nilikuwa na feel kwamba bwana huyu jamaa naye ni mkali, ni mtamu.
Ah.
Kwa hiyo nilimtafuta personally, nikamwambia mzee, naomba tukae kwenye track moja. Na uzuri alikuwa naye kumbe ananikubali, akaniambia ina noma bro. Yeah, kwa hiyo nilimcheck Dunga na nikamwambia nipe beat kama zile bounce ili tuweze kufanya jambo na huyu mzee. Na watu wengi walikuwa wanataka sana siku moja wanisikie mimi na Nura kwenye track moja. Kwa hiyo ndio ikazaliwa Happy.
I'm so happy.
Yeah.
Sasa kwa rappers bwana, kuna katabia fulani watu wanaogopa kufichwa. Ushaelewa bwana? Yaani mtu akimwona rapper mkali, mtu anaogopa kufichwa, yani kufichana na nini.
Yeah. Kufichana. Kuna hiyo kitu, yeah.
Mpaka sasa hivi unajua watu kama wanaogopana ogopana hivi bwana, vipi, ingiza sauti, mtu anatokea huku, unajua na vitu kama hivyo.
Kabisa. Kabisa.
Sijui, ilikuwa ni moyo wa ajabu pia.
Kabisa.
Yeah.
Unadhani kwa sababu na yeye pia alikuwa anaona huyu Rhino na mimi namtamani tufanye kitu, sio kwa ushindani, tufanye kitu bora tu. Yeah, kwa hiyo alielewa ikawa safi.
Yeah, because unajua Nura, ukimzungumzia Nura ndo unazungumzia pia na Ngwea hapo. Na kila mmoja alikuwa anawajua hao watu.
Kabisa. Chamber Squad. Kabisa.
Hao watu walikuwa wanatisha hao.
Wanyama. Kabisa.
Nura ni kwa sababu tu yuko cool sasa hivi na vijana wengi pengine hawamjui kwa sababu Nura hazungumzwi sana.
Yeah. Yeah.
Yeah, na mtu wenyewe kidogo yuko mbali na media, lakini nafikiri hata vijana wa sasa hivi wakikaa kwenye track moja watu wanapotea.
Kabisa. Nawatoa.
Yani I'm sure kabisa Nura akiamua kukaa kwenye
Kabisa. Brother, bila doubt. Yani hiyo I'm sure 100%.
yeah.
Shy Town. Yeah, mbaya sana.
Atakuwa anawaficha. By the way, ilikuwa namwambia siku akitua Dar es Salaam hapa basi walau
Akubless I mkae chini bwana.
tuweze, kwa sababu haji sana, lakini naamini siku atakayotua Dar es Salaam hapa tutaweza tuzungumza na Nura, na kimsingi ni mmoja kati ya rappers bora bora sana.
Yeah. Hata mimi na miss kwenye game, unajua Nura. Yo, so whatever you are my brother.
Sasa na watu wanakumisi wewe, maki wewe unakaaga kimya.
Yeah, hata si tuna yani najua na mimi watu wananimiss, kwa hiyo tunamisiana. Actually na mimi wanitarajie na mimi nitawapa kitu bwana.
Yeah. Ukimya umetawala, lakini ndo tunasema ni nasemaje, ni kama kawaida yako fulani hivi, kwa sababu hata hichi kipindi ambacho yametoka I'm so happy unakuwa umekaa kimya afu ndo
Yeah, mambo yamekuwa. Yeah. Yeah. Yeah, exactly. Yani mimi kwa watu wanaonifuatilia Black Rhyno, kwa mafans wangu wanaonifuatilia muziki wangu tangu mimi natoka, nadhani haiwezi ikawashangaza issue ya mimi kukua kimya kwa muda fulani.
Yeah.
Kwa sababu mimi katika career yangu yote ya muziki nimekuwa sio mtu yule wa kufanya mangoma kila siku kila siku kila siku kutoa ngoma. Yani siko hivyo, sina pace hiyo na ninaifanya hivyo maksudi, yani ndio nilivyojiposition katika muziki wangu.
Yeah.
Ni mtu ambaye nafanya kazi baada ya muda natulia, nafanya research, alafu nakuja tena nafanya kazi. Na ndio maana kutaka zangu ni ngoma ambazo unaweza kupiga zikaishi miaka mingi. Utapiga mistari unaliona kama la leo, ngoma ya mwaka 2004 ile. Utapiga Happy unaiona kama leo, kwa sababu ni napenda kukaa nafanya research alafu narudi tena. Yeah.
Sawa. So Rhino, tumeweza kumsikia hapa akizungumzia moja kati ya ngoma zake ambazo zilifanya poa sana, inaitwa Happy. Hapo alishirikiana na Mkali Nura. Tulimfahamu Black Rhyno kupitia wimbo ambao alishirikishwa na brother wake Professor Jay ambao ulifanya vizuri sana.
Yeah.
Baadaye kikaja kitu ambacho kilitengeneza hisia kwamba kuna yule dogo alishirikishwa na Professor Jay kwenye wimbo na wakilisha yule jamaa noma sana. Na ikaja baadaye story kwamba ukimshirikisha pia Black Rhyno mwanangu, inabidi ujipange, anaweza kukufanya vibaya kwenye wimbo wako.
Unajua
Hizi ni story, si ndio? Sasa hapa kabla hatujapinduka kwenye hii saa hapa, nacheza huu wimbo, na huu ni wimbo ambao watu wanamzungumzia Black Rhyno kama alifunika.
yeah.
Mimi sitaki kusema namna gani, ila wanamzungumzia Black Rhyno kama alifunika kwenye wimbo huu. Naomba muusikie wote, najua ni maarufu sana, mnaujua. Mimi nimesoma tu baadhi, na ndio maana umeona hii verse. Hii verse nimeikata makusudi, eh?
Yep.
Na wewe utasema umemsikia Fidi hapo alipopita, unajua kuna Langa humu pia alipita vizuri sana.
Yeah. Langa.
By the way, maneno ya watu wanasema ulifanya vizuri.
Kabisa.
Mimi ninachokifurahia ni kwamba watu wanaizungumza kama Rhino alifanya vizuri kwenye Chaguo Moja.
Story moja watu wajui, Langa alitaka kwenda kufuta verse yake baada ya kusikiliza. Alimwambia, unajua kwamba ilikuwa Fidi. Alimwambia Fidi, "Ah, haitakii bwana, kama ndio hivyo basi kila mtu aende kuandika," kwa sababu unajua wakati tuna rekodi kila mtu aliandika verse yake akarekodi kwa muda wake.
Ngoma ya Fid Q, yeah, sure.
Hatukuwa wote studio.
Amkuwa wote, okay?
Yaani kila mtu alikuwa anarekodi anaondoka. Sasa alipokuja kusikia ngoma imekamilika, akasema, "Ah, haiwezekani. Nataka nikarudie verse yangu." Rest in peace Mariam Langa, naye alikuwa ni moja ya marapa ambao hata mimi nilikuwa nawakubali sana.
Rest in peace Langa. Hata verse yake sio kinyonge, sio kinyonge.
Hata verse yake aliua sana, aliua sana sana.
Yeah. Sasa this song ni ndio maana Chaguo Moja inabakia ni one of the best songs pia, one of the best rap songs ever.
Kabisa.
Hata Fidi mwenyewe alivyoanza hakuanza kinyonge, so unajua, eh?
Yeah, Fidi alipita sana.
Yeah. Alipita vizuri sana yani, na shout out to TID pia alinogesha sana hii ngoma.
Ah, bonge la chorus kabisa.
So inabakia kuwa ni one of the best collabos za rap za bongo ambazo zimewahi kutokea. Unajisikiaje unapoingia kwenye discussion za aina hii? Because Chaguo Moja hadi leo kwenye vipindi mbalimbali, hata kwenye sehemu za party na nini, hata vijana wadogo wanaijua Chaguo Moja ambao pengine hakuwepo kabisa wakati huo na nini, lakini yeah, wanaijua, ni ngoma ambayo wamekuwa wakiisikia na nini.
Yeah. Kabisa.
Wewe mwenyewe una irate vipi kwenye
Katika collaboration songs za hip hop bongo ambazo naweza kusema mimi katika top 3 yangu, Chagua Moja iko pale. Na kiukweli watu wamefanya collaboration, yani verse 4 5 katika nyimbo moja, marapa tofauti, lakini kwangu mimi itaendelea kubaki kuwa namba moja kwangu mimi katika zile best 3. Chagua Moja kwangu namba moja.
Okay, katika collab zako ambazo
Yeah. Yeah, collabo pamoja na ngoma zote za wasanii wa Bongo ambao washawahi kufanya wasanii labda wanne au watano marapa wakakaa kwenye verse moja, kwenye ngoma moja, marapa watatu au wanne wakafanya kitu kikali.
Kwenye ngoma moja
Mi kwangu katika best 3 ya Bongo Flava, Bongo Hip Hop, Chagua Moja ni namba moja.
ya Bongo Hip Hop.
Yeah, kabisa.
Okay, namba moja. Namba mbili, tatu nazikumbuka kidogo,
Tuseme kwanza, sorry. Chagua Moja itakuwa namba 2. Namba moja nawakilisha ile ya Professor ambayo ilikuwa ndo collab yangu ya kwanza.
ambayo ulifanya na Professor, ile kutoa yani, ile kutoa hiyo.
Nawakilisha Tuliminyana ile ya kwanza Professor Jay. Alafu ya pili nasema Chaguo Moja kwangu mimi.
Chagua Moja. Ya tatu kwenye collabs za yeah, si ndio ambazo zimejumuisha watu wote, ambazo zina rapper watatu kwenda mbele, sio?
Za watu wote, lakini sio mimi peke yangu, sio? Bana, sasa hizo hadi nizikumbuke kumbuke tena. Yeah, lakini kuna ngoma zingine nyingi kali zinastahili kukaa pale kwenye namba 3.
Au sio? Okay.
Yeah.
Sawa. Najua kuna moja iliwakutanisha, kuna moja inaitwa Mimi, Fid Q, Langa na Geez Mabovu.
Labda tukumbushane, utakumbuka.
Nafikiri ni one of the best collabs.
Ah, yeah, ile nayo noma sana.
Unaikumbuka hiyo Mimi? Yeah.
Hata kuna moja yuko Jeez, yuko Professor Jay, yuko wako walifanya kwa Lamar, nayo ilikuwa noma sana.
Na hiyo pia ilikuwa kwa Lamar hiyo.
Nadhani ndio hiyo basi inamaanisha.
Ndio hiyo ilikuwa ni Fid Q, Jeez na Langa nadhani.
Na yeah. Yeah.
Nadhani na Langa.
Yeah.
Inaitwa Naposimama, right?
Yeah.
Naposimama wasimami, stuff like that. So yes. So ladies and gentlemen, we got Black Rhyno bana. Nimejaribu kumchokoza kidogo kwenye upande wa collabs, unaona bwana. Vipi anajisikiaje na nini? Black Rhyno bana ana story nyingi sana, na pengine probably tunaweza tukaenda part 2 pia. Sababu hapa sasa tuna mambo mawili. Tuna jambo la Professor Jay Foundation ambalo tunataka tulianze muda si mrefu kutoka sasa, na pia tunaangalia baadhi ya kazi zake ambazo ndio zimetupa Black Rhyno huyu ambaye leo tunamtazama kama ni mtu ambaye anafanya some classic joints. Kuna mtu mmoja anatumia jina Lemino, Let me know, okay? Anasema hivi kule upande wa Twitter, anasema Jabir, nilijua tutaigonga hiyo happy. Mwambie Black Rhyno hilo dubwana mpaka leo ninalo kwenye simu yangu. Ngoma kama imetoka leo, kuanzia beat ya Bounce kutoka kwa Mandugu, halafu unyama wa Nura, wazee waliua sana. Hivi humu ndani walikuwa hawashindani kweli? Anauliza. Yani wewe na Nura mlikuwa hamshindani?
Unajua ndani wenyewe kwa wenyewe pale lazima mshindane, unajua, kwa sababu hutaki labda Nura kukalishe na Nura naye kimoyomoyo hataki kumkalisha.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ushindani wa ndani kwa ndani upo.
Ulikuwepo, sio bwana? Alright, sawa. So Black Chata aka Black Rhyno tuko naye hapa na of course tunaweza tukashare mawili matatu, na ukiingia hapo kwenye account ya EFM Tanzania hapo sasa hivi kuna post wameiweka ambayo nitakusomea hiyo post inavyosema, ili ukiisikia ukiangalia basi uweze ukaipitia. Nasema unaweza kushiriki live zoezi la kuchangia wagonjwa wa figo kupitia The Classic FM muda huu. Jabir Saleh ameungana na uongozi wa Professor Jay Foundation pamoja na Black Chata kufanikisha hili. Ni muhimu kuwa sehemu ya kurudisha tabasamu kwa ndugu zetu wenye changamoto za figo kwa kuchangia chochote ulichojaliwa. Jinsi ya kuchangia ni kupitia CRDB Bank, account number imewekwa hapo, au sio bwana? Kuna Tigo Pesa lipa namba ipo hapo 98 42 46 4, alafu unaweza ukapiga nambari ambayo ni 0715 130 662. So tunatarajia pia simu hapa pia tutazipokea na tutazungumza na wale ambao wameweza kushare nasi
Sio nimempa. Yeye anafanya simu ile Instagram. Anasoma hiyo.
wakati huu. Sasa Black Rhyno, ngoja nicheze ngoma ambayo ni my favorite kutoka kwako.
Oi.
Sio kwamba hizi nyingine sizizimii, mistari naizimia na nini, lakini hii ngoma ili dude langu, alafu likanifanya tukawa marafiki sana wakati ule, kama unalikumbuka lilivyotoka ili bwana, nilipenda sana hii ngoma kusema kweli.
Okay. Yeah. Dude lako. Yeah, sure. Mimi nataka najua ipi.
Ndio hii hapa, yuko Dully Sykes humu, inaitwa Usipime. Usipime, ukisikiliza, listen to the beats, eh? Listen to the beat, listen to the flows ambazo Black Rhyno anapita, listen to Dully Sykes alichokifanya kwenye chorus hapo. Yani kama hujaipenda hii ngoma, ndo ile wazee wangu wa Singida wanakuambia we mchawi, yani unajua. Ilikuwa track moja kali sana, unajua.
Nakumbuka alikujaga Ja Rule Tanzania akaambiwa aulize ngoma gani anaikubali Bongo, akaitaja hii Usipime. Watu wakawa wanamtafuta Black Rhyno, bana inakuwaje?
Akaitaja bwana.
Anambia sasa kama Mnyamwezi mwenyewe Ja Rule amekubali ngoma, ujue watu tunafanya jamani.
Hii story bwana Black Rhyno, hebu leo tuizungumze kidogo.
Iache bana.
Hata. Hebu ngoja kwanza.
Iache.
Ja Rule aliulizwa kuhusiana na Usipime na akaipenda, si ndio?
Yeah.
Aliulizwa,
Aliulizwa kuhusiana na ngoma za Bongo alivyokuja, alizokuwa anazisikiliza kipindi alivyofika.
alizowahi kusikiliza. Aya, akaipenda hii, si ndio bwana?
Yeah. Walirekodi kwenye simu ya manager yake. Yeah.
Inasemekana Ja Rule bwana aliulizia huyu jamaa anaweza kupatikana, alafu watu walibana.
Watu wakabana.
Kwao ni kweli watu walibana. Watu walibana Black Rhyno asifanye kazi na Ja Rule.
Yeah, yani Yeah, kwa sababu yani watu waliomleta jamaa akaongea redioni na akasema hivyo, lakini sikutafutwa bana.
Da.
Yeah, kwa hiyo ikawa hivyo.
Ulimkosea nani Black Rhyno mpaka watu wakashinda?
Alafu
Ilikuwaje kwanza? Yaani maana mpaka mtu anasema, kwa sababu ilikuwa ni ndio Ja Rule hakufanya kazi na mtu yote. Afadhali Luni alifanya kazi na Nako Tunako, sio?
huwezi jua, labda lingetokea collab la Black Rhyno na Ja Rule, tungetisha.
Au labda ile alolisikia akasema lipigwe remix mzee.
Huwezi kujua.
Na ule wakati Ja Rule alikuwa yuko on top of the game.
Wa moto sana. Yeah, Mada Inc hatari kabisa. Lakini ndo mambo ya dunia, tunaendelea na maisha.
Aya. Yaani unajua hiyo story niliisikia
Mimi nilichukua positive kwa maana kwamba mimi niliangalia kwenye uwezo wangu na career yangu, imeni impact vipi. Siku mind sana walivyokuwa wameninyimia nafasi hiyo ya kukutana jamaa, lakini nilichokiona kwangu kwamba kama Ja Rule ni moja ya marapa ambao ni role model kwa marapa wengi duniani.
Of course, yeah.
Amekubali ninachokifanya tena kwa lugha ya Kiswahili, sababu siimbi nilikuwa si rap kwa Kiingereza, lakini alikuwa anasema huyo jamaa tuelewe anachokisema, lakini midondoko yake tunaikubali. Yani tumependa anavyo flow na hiyo beat anavyo flow nayo.
Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi niliona kwamba kama ni Ja amekubali hivi, basi niendelee kukaza.
Uendelee kukaza.
Sema bana, da watu bana, raia bana, yani mngempa tu Black Rhyno featuring Ja Rule saizi. Eh?
Kingetokea labda kitu kingine classics maybe, lakini sio issue. Tuliendelea kukaza, akazaliwa ma Black Chata baadaye, ndo asila zile zile.
Yeah, sure.
Yeah.
Da, I said sawa. E bana, sawa. Wakati ambapo tunaendelea kupiga story na Black Rhyno sasa, kwa sababu pia na hii ndio saa ya mwisho kabisa, basi tuendelee kukumbushana na kufanya yale mambo ya msingi ambayo tunataka kuyafanya. So nilikwambia niko na pia uongozi wa Professor Jay Foundation hapa, na bila ya kupoteza muda bwana, taratibu taratibu tutakuwa tuna share stories eh. Bado The Classic na Black Rhyno yupo, lakini tuko na Florian Ruta, yeye ni CEO wa Professor Jay Foundation. Bwana Florian, karibu sana kwenye The Classic.
Asante sana.
Yeah, unaweza ukaisogelea mic kidogo eh? Yeah, kwa sababu sauti yako unaona kama ndogo hivi. Yes, kwa hiyo tunaweza tukawa tuna share pia mawili matatu hapa. Mambo vipi bwana Florian?
Ndio. Aisee, poa kabisa.
Eh, kwa hiyo wewe ndio CEO.
Yeah. Yeah, of course, mimi ndo CEO wa Professor Jay Foundation. Yeah.
Sawa sawa. Hivi Professor Jay Foundation ilikuwepo muda kidogo eh?
Yeah, of course ni taasisi ambayo imesajiliwa mwaka 2009.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwepo way back na imefanya activities mbalimbali. Lakini baada ya kutokea issue ambayo imemkuta mwenyekiti wa taasisi hii, tukaamua kuja na kasi nyingine. Kwa hiyo imefanya restructuring ya mambo mengi ikiwemo masuala ya uongozi na imekuja na programs nyingine nyingi kuliko ilivyokuwa way back.
Okay.
Kwa hiyo ni taasisi ambayo imekuwepo kwa muda mrefu, lakini imekuja na nguvu mpya na mwongozo mpya na vision mpya na mission mpya, ina strategic plan mpya kabisa.
Aha.
Yeah.
Okay. Sawa sawa. Miongoni mwa plani hizo mnaweza walau kidogo ukaziainisha?
Yeah, hii taasisi ina programs nyingi ambazo inashughulika nazo, na moja kati ya programs kubwa ni program ya afya, na hii program ya afya ama health ni program ambayo hata imefanya leo tuko hapa. Na kwenye health hapo hatuko tu na tatizo la figo kama ambavyo baadhi ya watu wanafikiria kwamba labda taasisi imeamua kubeba issue tu na kuchangisha kwa ajili ya figo, lakini ni hapana.
Okay.
Swala ni kwamba kwenye afya pale tunadili na masuala mengi ikiwemo issue ya HIV AIDS, kwa sababu tunajaribu kuangalia ni namna gani hii generation ambayo ina survive sasa hizi itakuwa safe zaidi hata baada ya sasa hivi.
Okay. Okay.
Na ukitaka iwe safe zaidi hata baada ya sasa hizi, ina maana inabidi uipe awareness kwenye mambo ambayo yataifanya iwepo baadaye ikiwa salama. HIV bado ni tatizo pia, na spread inazidi kuongezeka, haipungui. Hakuna ripoti ambayo inaonyesha kwamba hii spread inashuka. Kwa hiyo kwenye health, kwenye afya pale ipo na HIV kwenye health pale, na tuna programs nyingi sana ambazo tutazieleza kwenye upande huo. Lakini apart from HIV pia kuna issue kubwa sana ambayo ni issue ya malaria. Watu wanafikiri labda we are done with malaria kwa sababu labda wanaona spread zimepungua, lakini bado watoto wengi wachanga wanafariki kwa tatizo la malaria at a high rate.
Yeah.
Kwa hiyo pia kuna issue ya malaria. Na lakini on the same time hapo kwenye issue za afya tupo kwenye, tuna tafiti, tunafanya pia tafiti nyingi sana kwenye afya ya, kwa sababu bado Afrika ni changa kwenye upande wa tafiti.
Okay. Okay.
Na Professor Jay Foundation, hata watu wakiingia kwenye taasisi yetu, wakiingia kwenye www.professorjfoundation.or.tz watakuta pale tuna wataalamu wa tafiti.
Yeah.
Tuna dokta mmoja ambaye anaitwa Dr. Joel, ni daktari bingwa sana na ni mkurugenzi wa tafiti pale Moi, lakini yupo pia na Professor Jay Foundation kwa ajili ya tafiti. Kwa hiyo kuna magonjwa mbalimbali ambayo tunapambana nayo kwenye afya pale, na tunapambana nayo kabisa kisayansi kabisa, tunaendana na tafiti na tuko tunapambana nayo kwa njia nyingi. Kwa hiyo watu wangefahamu kwenye hiyo program ya afya tupo pale na hiyo tatizo tuko na tatizo la figo, kwa sababu tatizo la figo ni tatizo nalo ambalo ni kubwa kama ambavyo tutalielezea hapa, lakini tupo na issue ya HIV, tupo na issue ya malaria na tupo na issue ya vifo vya watoto wachanga. Tuko kwenye kupambana sana kupunguza hivi vifo kwa kadri tutakavyoweza. Ya, lakini ukiachana na program hiyo ya afya, tuna program nyingine ambayo ni program ya innovation. Program ya innovation tunazungumzia hapa uvumbuzi ama ubunifu, na ubunifu ambao Professor Jay Foundation imeulenga ni ubunifu kwenye sayansi na teknolojia.
Okay.
Yeah. Na hatuishii hapo. Kwenye sayansi na teknolojia kuna mambo mengi sana ambayo Professor Jay Foundation inayafanya. Kama ulisikiliza interview zilizopita, mwenyekiti mwenyewe Joseph Haule alikuwa anazungumzia umuhimu wa mifumo bora kuwepo kwenye taifa letu.
Yeah.
Na hii mifumo bora Professor Jay Foundation haizungumzi tu, lakini imeifanyia tafiti na imeifanyia uvumbuzi mzuri sana.
Sawa sawa.
Mimi ni miongoni mwa hao developers wanaofanya hiyo mifumo, wanaotengeneza mifumo Kwa hiyo tuna ushirikiano na hospitali mbalimbali, tuna ushirikiano na madaktari mbalimbali ambao wanafanya hizi tafiti kwenye hii mifumo, na tupo tunafanya innovations.
Okay.
Kwa hiyo Professor Jay Foundation pia ni hub of innovation, ni hub of science and technology.
Okay.
Hiyo ni component nyingine ya muhimu sana ambayo tunataka watu waifahamu pia. Na hapo tumepambana sana kwenye smart health.
Okay.
Unajua kuna mambo mengi sana ambayo watu hawayafahamu. Watu wanafikiri labda tukisha kuwa na budget ya kutosha kwenye hospitali inatosha.
Mm.
Haitoshi kwa sababu bado inahitajika na sayansi na teknolojia ambayo ni imara sana kwenye hospitali zetu hizi.
Okay.
Nafikiri alielezea vizuri sana profesa, lakini ukiachana na wale ambao hawakumsikia wakati anaelezea, tumefocus sana kufanya innovation kubwa sana.
Mm. Okay.
Madaktari wetu wanahitaji assistance kubwa sana. Bado tuko kwenye nchi ambazo daktari anaweza kuhudumia watu wengi sana kwa siku.
All right.
Sasa akipewa mzigo wa kumsikiliza mgonjwa na bado aandike ya document anachokiongea mgonjwa, bado tunakuwa tuko kwenye zama za nyuma sana.
Okay. All right.
Kwa hiyo hii taasisi iko inafanya project moja kubwa sana inaitwa Kibichwa. Na Kibichwa tumeamua kuita Kibichwa kwa sababu imekutanisha vichwa kwelikweli pale Muhimbili.
Mm. Mm.
Vichwa by legacy, vichwa by professionals, vichwa by hard working wanavyofanya pale madaktari tuko nao.
Yeah.
Tunafanya hii project ambayo ni kamusi ya afya ambayo itaongoza madaktari kufanya documentation kubwa sana kwenye afya.
Okay.
Tutaweza kuielezea as things go, na tuishie hapo tu kwenye innovation, hatuishie hapo kwenye afya.
Mm.
Tupo pia hata kwenye empowerment.
Mm.
Kwenye empowerment hii taasisi tunachokifanya, kwa sababu tumegundua saizi so issue kuzungumzia habari za degrees, so issue kuzungumzia habari za masters, so issue kuzungumzia habari za skills.
Mm.
Watu pia wana skills, lakini how are they being supported? How are they being empowered?
Mm.
Professor Jay Foundation inataka kuempower watu, na kuna namna nyingi sana za kuempower watu.
Mm. Okay.
Kama alivyokuwa anaongea hapa Black Rhyno, alikuwa empowered na Professor Jay, alimuempower kwa kumpa time kwenye kazi zake akazifanya.
Mm.
Hii taasisi inalenga kuempower vijana wengi kadri itakavyowezekana.
Mm.
Mimi mwenyewe as I'm speaking hapa nimekuwa empowered na watu wengi sana mpaka nafika hapa.
Mm.
Moja kati ya namna nilivyokuwa empowered, nakumbuka nilikuwa na miaka kama miaka 19 hivi 20.
Yeah.
Mwenyekiti wa Freeman Mbowe alinipa nafasi ya kuingia kwenye tume ya kurekebisha katiba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Mm.
Nilikuwa miaka 20 hivi, bado niko UDSM pale nasoma. Lakini nipo nimeingia, nimeandika katiba ile na inatumika mpaka sasa pamoja na watu wengine wengi sana, waheshimiwa wengi sana, kama Mheshimiwa Mnyika.
Okay. All right.
Lakini nimeendelea kuwa empowered, nimeshikwa mkono na watu wengi sana. Francis hapa anajua, na hata sasa niko na mheshimiwa kama Mheshimiwa Bulembo, ananiempower sana kwa kunipa kazi kubwa sana za teknolojia. Kwa hiyo tunaita sisi ipo kwenye empowerment, empower vijana wengine wapewe nafasi na wenyewe kufanya kwa namna nyingi, na tutakuwa na sessions nyingi.
All right. Sawa sawa.
Sasa hizi ninavyozungumza hapa kuna program inazunguka ya ambayo itatoa mwongozo wa namna ambavyo hii taasisi imelenga kufanya hizo empowerments.
Okay, sawa.
Ya.
Sawa. Asante sana kwa kuweza kutufafanulia vizuri.
Ndio.
Sasa Professor Jay Foundation tunafahamu kwamba sasa hivi tupo kwenye kampeni, si ndio, ya kuweza kuchangia masuala ya uchangiaji kwa ajili ya watu wenye matatizo ya figo, na kama ambavyo tunaona Professor Jay alikumbana na hiyo kidogo mtihani huo na nini yeye mwenyewe.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio.
Sasa tulipata nafasi ya kuambia watu wadau wajitokeze kwa ajili ya kuweza kushare nasi na kama wataweza kuchangia chochote. Kwa hivyo Bwana Freddy Vunjabei, nafikiri mnamfahamu jamaa eh?
Ndio.
Bwana Freddy Vunjabei ni mfanyabiashara maarufu sana, ni kijana pia ambaye amekuwa akiendelea mapambano na nini na amekuwa akituinspire vijana wenzie.
Amekupigia simu hapo?
Yes, Freddy Vunjabei amepiga simu na Freddy bila shaka atakuwa yuko nasi hapo bwana, akiweza kushare mawili matatu.
Safi sana.
Ngoja tusikilize online hapa kama atakuwa anaendelea kutusikiliza. Bwana Freddy, mambo vipi? Na karibu sana kwenye The Classic ya leo na tunakusikiliza sasa.
Poa, inakuwaje? Niambie.
Salama salama kabisa bwana. Kwanza tumefurahia kusikia kwamba umeitikia wito wa jambo hili na sisi tunakupongeza sana ndugu yetu.
Nashukuru sana mkuu. Nashukuru sana.
Sawa sawa. Bwana Freddy, nadhani umekuwa ukiona jinsi ambavyo tatizo na jinsi ambavyo mambo yamekuwa yakiendelea. Sijui unatarajia kiasi chochote labda hivi ambacho unaweza kuchangia?
Yeah, unajua kitu ambacho labda hujajua ni kwamba mimi nilipata uteuzi kwamba mimi ni board member kwenye Professor Jay Foundation.
Okay.
Kwa hiyo ninajua kila kinachoendelea na kwa sababu mimi ni member wa ndani, Mimi mchango yangu inakuwa endelevu, lakini kwa mchango wangu wa kwanza ambao nilisema nitautoa ni milioni 5 kwa ajili ya kuendelea kusupport foundation yetu iendelee sawa, lakini michango yetu ni endelevu na itaendelea kutoa kadri ambavyo itakuwa inahitajika.
Okay. Sawa sawa. I say tuna sawa sawa. Kwa niaba ya taasisi ya Professor Jay Foundation na nasema asante sana kwa hilo na tumefurahi kuona hivyo. Nini wito wako kwa wadau wengine wakubwa mbalimbali kuhusiana na jambo hili ambalo wewe tunaamini kuwa kuelewa kwenye The Classic ndio umekuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kushare nasi jambo hili?
Yeah, nashukuru kwanza kwa kunipa nafasi hiyo, lakini pili ni kwamba watu wengi hawajafahamu sana kuhusiana na huu ugonjwa, lakini kwa watu ambao wameshawahi kuguswa kuwa na mgonjwa kwenye familia nyumbani kwetu, kama mimi nafahamu na wagonjwa wawili ambao wamepitia dialysis, wameteseka sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nimeona pia financial wamepata shida ya kupata fedha, na wengine ambao sasa hawana misaada mbalimbali, kuna uwezekano mkubwa wa kufikia kupoteza maisha.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kwa hili ambalo ndugu yetu Professor Jay ambaye yeye mwenyewe ni mmoja kati ya wahanga ameliona, na sisi kwa sababu tunajua tulikuwa tunahitaji kitu kama hichi kwenye jamii, sasa lazima tumsupport.
Ndio.
Na sisi wana makampuni, kuna muda ambao kwenye kampuni zetu huwa tunafikiria kurudisha kwenye jamii, kufanya CSR.
Okay.
Kwa hiyo kupitia hilo mimi na nitoe rai yangu kwa wadau wengine, wafanyabiashara, wadau mbalimbali, watu wote wenye uwezo wa aina yoyote, wa juu, wakati wa chini, tuchangie foundation iende ili tuweze kuisupport jamii ile ambayo inaathirika na magonjwa haya ya figo.
Freddy, tunashukuru sana bwana, na Mungu akuzidishie zaidi, na pale palipopungua basi akuongezee zaidi. Bana, tumpigie makofi bwana Freddy Vunjabei.
Freddy umetisha. Vunja bei juu baba.
Bwana Freddy Vunjabei amechangia shilingi milioni 5.
Tajiri. Tajiri, tajiri.
So 5 millions kutoka kwa Freddy Vunjabei.
Pop, pop, pop.
Na I say I'm speechless bwana, lakini tumshukuru kwa niaba. Mimi namshukuru kwa niaba na ni jambo la heri sana ambalo amelifanya na Mwenyezi Mungu amzidishie pia.
Kabisa.
Tunaendelea kupokea simu kwa wale ambao wataweza kushare nasi kupitia The Classic ya leo, na mimi pia nitakapokuwa nimerudi hapa pia nitajaribu kuwatajia nambari za ambazo mnaweza mkatutumia moja kwa moja. Kwa mfano kwa wale ambao hii ni ya Vodacom, eh? Ya Vodacom kuna lipa namba ambayo ni inasomeka hivi 51 11 39 1, na jina litakuja Professor Jay Foundation. Okay, 51 11 39 1, jina litakuja Professor Jay Foundation. Kwa hivyo unaruhusiwa pia kuweza nitataja pia na namba nyingine za benki na nyinginezo ambazo utaweza kushare pamoja nasi, au sio? Kwa hiyo tutaendelea kusikiliza wale ambao pia wanaweza kutujoin hapa wakati huu pia kupitia The Classic ya leo. So tunapata break kidogo kabla ya matangazo. Huu ni wimbo ambao tukirudi pia tutauzungumzia kidogo, alafu tutaendelea na jambo letu hapa. Na hii ni ngoma ambayo ningependa mwenyewe atuelezee kwa nini alitoka kujiita Faru Mweusi akaamua kujiita Black Chata, na wimbo unaitwa Black Chata. Tunarudi hapa Black Rhyno, Black Chata. Kumbushana kuhusiana na uchangiaji kwa Professor Jay Foundation. Tunamalizia malizia pia na mkali Black Rhyno, au sio bana, kwa leo. Hii ngoma inaitwa Black Chata, moja kati ya ngoma zake ambazo zimefanya vizuri sana, na ngoma hii pia ni moja kati ya zilimfanya Black Rhyno akawa ni wasanii wachache wa Tanzania wakati huo kupata kuwania tunzo za kimataifa. Ilikuwa Channel O Music Awards ile.
Yeah, Channel O Music Awards.
Hongera sana. Mavideo fulani ya Kinyamwezi ndo alikuwa anaingia wakati huo mzee.
Hatari sana.
Ilikuwaje? Manake ili jina la Black Chata ndio ambalo unalitumia zaidi sasa hivi kuliko Black Rhyno, right?
Yeah, unajua unakuwa pia. Kwa hiyo unavyokuwa unakuwa unabidi uwe evolution. Kwa hata jina la msanii unakuwa unabadilika, kwa nikaamua kukua kuwa Black Chata sasa. Yeah, unajua.
Chata yako ile inamaanisha nini?
Chata unajua is Black Rhyno is everywhere. Yani Black Rhyno yuko chata kwa maana kwamba unajua machata yale. Machata ni kitu ambacho kina umaarufu, kina umashuhuri, kina heshima.
Machata kama graffiti.
Chata kama graffiti.
Okay.
Yeah, kwa hiyo black ni chata.
Ah.
Ah, So ile Black Chata ni black ni chata.
Chata kubwa yani, liko everywhere yani.
Yani it's a big brand. That's it. Yeah, hivyo tu.
Eh bana, uliwania Channel O mzee Music Awards man.
Yeah, hii ngoma Black Chata na ndio ilinifanya hadi nikasema okay, inabidi, maana kila sehemu watu walikuwa Black Rhyno ikaanza kupungua, watu wakaanza kuniita Black Chata kwa sababu ilikuwa ni hit song moja kubwa sana ilionibeba baada ya Usipime.
Haikuwa kawaida wakati huo.
Hii ngoma ilikuja kunitoa sasa zaidi kimataifa kwa sababu video ya Black Chata ndo moja ya video ambayo ziliingizwa kwenye kipengele cha kuwania tuzo ya video bora ya hip hop Afrika mwaka 2009.
Okay. Yeah. Hatari hiyo.
Ya, kwa hiyo kilikuwa ni kitu kikubwa kwangu na kwenye career yangu na pia kwa mziki wetu wa hip hop wa Bongo. Unajua ilikuwa kwa kipindi kile ukiona msanii kutoka Bongo ametajwa kuwania tuzo ya kimataifa ya Afrika, ilikuwa ni sio kitu rahisi. Unajua watu walikuwa wachache na waliokuwepo kipindi kile walikuwa wanafanya vizuri, labda alikuwa AY, unaweza kumsikia, yani wachache wachache ya, na alikuwa na sukuma.
Of course. Yeah. Ndo alikuwa anapambana sana huko.
Kwa hiyo baadaye ikatokea Black Chata nao likaingia huko, ilikuwa ni kitu kikubwa, na nilikuwa nashindania tuzo ya video bora ya hip hop East Africa, vipengele viwili, na tuzo ya video bora ya hip hop Afrika nzima.
Eh bana.
Yeah, kwa hiyo nilikuwa na watu wengi wazito mule ndani, yani mzee, wasanii wakubwa sana. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kizito. Unajua hata kwenye tuzo zenyewe zile Johannesburg pale zilifanyika, tulivyoenda kwenye tuzo kwenye ule ukumbi wakati wa event, mimi niliwekwa sehemu tofauti na wasanii wote wengine wanaotoka Afrika Mashariki.
Eh bana.
Yaani mpaka wasanii wa kutoka Afrika Mashariki akina Wahu, akina nani hao walikuwa wananiambia wewe unashinda hii tuzo kwa sababu tumeshaona yani haiwezekani ukawekwa mbele alafu ukawekwa kwenye meza tofauti kabisa na wasanii wa Afrika. Sikukaa nao mimi kabisa, kina Wai kabisa.
Eh bana. Mzee alikuwa anaona
Respect. Alafu wakati tuko hotelini, event inaendelea, kabla tujenge ukumbini, video ilikuwa inachezwa hewani, ilikuwa ni Black Chata.
Eh bana.
Yaani ilikuwa noma sana. Walielewa sana wa South Africa.
Ila ndo kubahati kuichukua ile.
Huwezi amini, lakini sikuichukua, lakini nadhani kwa sababu kipindi kile sisi tulikuwa na run bila management, tulikuwa wenyewe, ilikuwa ni yani huwezi amini tulikuwa wadogo sana, yani unapambana kila kitu mwenyewe. Kwa unakuta hata wasanii walikuwa wanachukua chukua zile, walikuwa wengi walikuwa under management makubwa Afrika, unajua kwa ilikuwa ni rahisi kupush na kupenetrate. Sisi tulikuwa tunaenda wenyewe tu na vipaji vyetu na uwezo wetu.
Ile video ilikuwa na Adam Juma ile alifanya.
Yeah. Ile video ilifanya Adam Juma, yes.
Ulisafiri naye au yeye alibaki?
Sikuenda na Adam, nilienda na nani, kuna jamaa mwingine anaitwa Irene.
Irene Pili.
Alikuwa manager, yes, alikuwa manager wa dada yetu Witness. Yeah, yeye ndo nilienda naye.
Okay.
Yeah.
I say.
Adam alikuwa na mambo mengi, alikuwa na shoot ma video na alikuwa busy sana.
Adam, okay.
Yeah.
Shout out to Adam Juma bana, naye amewaweka kwenye ramani bana.
Yeah, respect. Sana Adam Juma, bila yeye ina maana isingekuwa vile Black Chata. Kwa hiyo heshima kubwa sana kwa Adam Juma Visual Lab kwa kipindi kile.
So kwako unatazamaje yani the whole situation ya wewe una kufika kule, wimbo wenyewe Black Chata kwako una kwa sababu umekupa mafanikio makubwa, hauzungumzwi kama mistari unajua hizi nyingine, lakini umekupa mafanikio makubwa.
Yeah. Yeah.
Sijui wewe unautazamaje?
Kabisa. Mimi kiukweli Black Chata, na ndio maana nikasema katika kukua katika career yangu nikaamua kwenda na Black Chata kwa sababu sikuwa nimetarajia kwamba kuna siku moja naweza nikaingia kwenye tuzo za hip hop za Afrika kubwa kupitia ngoma yangu, umeelewa?
Okay.
Nilikuwa najua napambana tu Mbongo nini Kenya, Uganda, tumeishia hapo. Lakini sikutarajia kwamba naweza nikapush kitu wakakielewa dunia nzima.
All right.
Kwa hiyo ni ngoma ambayo naiheshimu sana kwangu mimi, ilinipa heshima kubwa, iliweza kunitambulisha kimataifa. Yeah, so I respect.
Okay. Sawa. Bwana, tuko na ndugu yangu hapa Bwana Florian pia kutoka Professor Jay Foundation, Black Chata yuko hapa. Sasa bado tunaendelea kupokea simu za wadau mbalimbali na tumeweza kuzungumza nao pia, na wao wanatoa ahadi ama kuchangia kile ambacho nao watakuwa wamebarikiwa kwa ajili ya Professor Jay Foundation ambayo inakwenda kwenye kilele cha tarehe 10 mwezi huu kwa ajili ya kuchangia watu ambao wana matatizo ya figo. Kama ambavyo umepata maelekezo kutoka kwa CEO hapa Professor Jay Foundation, kumekuwa kuna mambo mengi sana na hili ni mojawapo, na tunafahamu Profesa ametokea katika mtihani huo wa masuala ya figo na nini, na tunaendelea pia kumwombea aweze kuimarika zaidi, lakini na yeye mwenyewe kwa sababu ya kile ambacho amekipitia ameona kuna haja ya kuweza kuwasaidia wenzie ambao wamepitia hii changamoto ambayo anaipitia. So nimepata simu nyingine kutoka kwa Bwana Optatus ambaye yeye ni CEO wa Dexa Insurance, na Bwana Optatus hapa ametujoin hapa na walau atatuambia. Bwana Optatus, mambo vipi na habari za leo? Karibu kwenye The Classic ya hapa EFM.
Aisee, kwema bro, mambo vipi?
Salama salama. Kwanza nikupongeze kwa tunzo ambayo mmeipata hivi karibuni ya ma CEO wale.
Ah, asante, ni kupambana maana hizi tuzo za kwetu hizi, unajua wenyewe ndo wapigaji kura, kwa hiyo ndo mmetupitisha.
Sawa sawa. Bwana Optatus bwana, tumekupigia kwa ajili ya harambee ambayo tumekuwa tukifanya kupitia The Classic hapa kwa ajili ya kuendelea kuchangia taasisi ya Professor Jay Foundation, watu wenye matatizo ya figo.
Okay.
As we know pia brother yetu bado amekuwa anapambana na hiyo beto na nini. Kwa hiyo tukaona tukuhusishe pia na wewe na tunakukaribisha bana, kama unaweza kutuchangia chochote mchana huu.
Ndio. Okay. Yes, kama mimi nitamchangia, of course kampuni ndo itachangia, ambayo Dexa itachangia shilingi 500,000.
Ndio. I say tunashukuru sana ndugu yetu bana.
Asante sana.
Sawa sawa. Basi sisi tunakushukuru kwa hilo, na pengine una jambo gani kwa ajili ya wadau ambao wameweza kwa namna moja ama nyingine kuwa nasi, lakini pia kwa wale ambao hawajajitokeza mpaka sasa ili kuweza kuchangia katika jambo hili muhimu kabisa?
Ya, mimi naweza nikashauri kwa sababu kwenye upande wa makampuni ya bima na wadau, mimi nitaongelea upande wa industry yetu ya makampuni ya bima na wadau wote wanaotoa huduma za bima.
Ndio. Ndio, ndio.
Na sehemu ya kurudisha kwenye jamii ni kitu cha msingi sana.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nadhani sehemu ambayo mtu yote ambaye anakuwa kina uwezo wowote ni vyema aweze kuigusa jamii kwenye kadiri anavyoweza.
Ndio. Sawa sawa kabisa.
Kwa sababu hizo ndo tunasema Watanzania ndo wanatuletea biashara, kwa hiyo lazima kwa namna moja au nyingine ikitokea maishu za kusaidia jamii lazima tuwe kipaumbele kwa ajili ya kusaidia Watanzania wenzetu.
Ndio. Sawa sawa. Basi tunashukuru sana kwako na timu yako ya Dexa Insurance, na natumai tutakuwa pamoja mpaka siku ya kilele ya jambo hili ambayo itakuwa ni tarehe 10 Disemba.
Yes. Hii tuko mbele, na pia kama tutapata vitu vya kusaidia kuona namna gani ya wadau wetu, kwa sababu pia na sisi kuna wadau wengi, tuone namna gani ya wadau pia kuwashirikisha hilo jambo, tuone namna gani ya kuweza kutugusa.
Ndio. Okay, nashukuru.
Wanaigusa Dexa, lakini tukiwa tunajua tunaigusa jamii yenye watu ambao wana ugonjwa wa figo.
Okay, nashukuru sana bro.
Asante sana.
Sawa sawa. Bana, anaitwa Optatus ambaye ni CEO wa Dexa Insurance bwana, tumpigie makofi pia.
Umetisha kaka.
Ndugu yetu bana ametupatia jiwe tano, 500,000.
Safi.
So tunashukuru sana Optatus na Dexa Insurance kwa kuweza kuchangia taasisi ya Professor Jay Foundation, na naamini kuwa itaendelea kuhamasisha wengine zaidi waweze kuchangia, na tutataja namba hapa pia kwa ajili ya kuweza kushare nasi pia. Asante kwa wale ambao pia wanatufuatilia kule YouTube. Asante bwana Karim Wilson Nyigo, au sio? Asante kwa kututazama hapo live. Zahran Kalungwa pia asante sana, na Dadi Arfaksadi. Okay, Dadi Arfaksadi anasema yeye alikuwa tu anashare stories zile ambazo tumepiga na Black Chat hapa. Anasema beats nyingine classic aliyowahi kuifanya P-Funk Majani ni Usipime ya Black Rhyno, lakini Usipime sio Majani.
Watu wengi wanachanganya.
Yeah.
Usipime alifanya Dunga.
Alifanya Dunga.
Yeah.
Kwa hiyo hey, Dadi bwana, hiyo ilikuwa ni beat ya Dunga. Anasema anaiogopa sana ile beat mkuu. Anyways, hiyo ni ya Dunga, lakini pia ni beat kali. Hata mimi mwenyewe unaona nimeicheza hapa pia, na nimeicheza kwa sababu hiyo ni moja kati ya beats kali ambazo pia zimebahatika kufanywa kwenye game yetu ya Bongo Flava. Kuna salamu zako pia bwana Black Rhyno kutoka kwa mtu mmoja anaitwa Kitenge Comedian, unamfahamu huyo eh?
Yeah. Mtu wetu.
Kitenge Comedian anasema twende twende mzee wangu, naingoja sana. Alikuwa anasikilizia kipindi hapa, anasema Black Rhyno ni miongoni mwa rappers ambao enzi zile video zao zilikuwa zinachezwa na vituo vikubwa vya TV South Africa. Ndio hiyo tulikuwa tunaizungumza Channel O na wengineo.
Yeah. Yeah. Trace.
Anasema yeye pamoja na kina The Late AY na kadhalika. Anasema alituinspire sana na sisi kufanya sanaa huku tukikaza kwenye masomo, kwa maana that time jamaa alikuwa ni rapper lakini pia ni msomi.
Yeah. Wow. Shule, yeah.
Kwa hiyo anakupongeza kwa kuweza kutimiza yote hayo, kuwa rapa mkali.
Asante sana. Asante, na nafurahi kusikia kwamba nilimuinspire naye kufanya hivyo.
Yeah. Kwa hiyo yes, kwa hiyo nafikiri ni moja kati ya vitu vizuri zaidi ambavyo tumewahi kuvishuhudia, right?
Safi sana. Nice.
Sawa. Bana, watu bado hawajaisha, watu ambao wameendelea kushare na sisi,
Wanakucheki hapo kwenye simu?
Yes, wananicheki hapa na yes, tuna bwana Kazimoto, okay, kutoka Kazimoto Pork.
Safi sana.
Nafikiri unafahamu.
Kazimoto anakupigia hapo?
Amenicheki hapa bwana Kazimoto kutoka Kazimoto Pork bwana, naye ameweza kujoin na sisi kupitia harambee hii ambayo inafanyika kupitia Professor Jay Foundation.
Hii hatari. Safi sana.
Bwana Kazimoto, karibu sana kwenye The Classic ya leo, very special Black Charter, lakini pia leo pia imebarikiwa kuwa na Professor Jay Foundation. Kitu ambacho unaweza kutuambia leo katika jambo hili ni kipi bwana? Karibu. Hello bwana Sebastian Kazimoto.
Hello mheshimiwa.
Habari za leo bwana?
Salama kabisa za huko.
Salama kabisa bwana. Tuna furaha ya kukukaribisha kwenye harambee ambayo inamhusu ndugu yetu Professor Jay kupitia Professor Jay Foundation pamoja na Watanzania wengine ambao wenye matatizo ya figo. Sijui ndugu yetu unaweza kuchangia kiasi gani bwana?
Kwanza asante sana.
Ndio.
Sisi mchango wetu kama Kazimoto Pork Park Tabata
Ndio.
tuchangie milioni 3.
Asante sana. Tunashukuru sana na tumefurahi sana ndugu yetu. Sisi tunapenda kukushukuru kwa niaba ya foundation, lakini pia kwa wafanyabiashara wengine ambao kwa namna moja ama nyingine wangeweza kushare nasi, ungeweza kuambia nini?
Bwana, hii jambo la kwetu sote na matatizo yanaweza kumpata mtu yoyote.
Ndio. Ndio.
So ni vema kama mtu na chochote
Ndio.
ukachangia kuweza kusapoti hili jambo letu.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa nawahamasisha wafanyabiashara wachangie.
Basi.
Hii ni nchi yetu, sisi wote ni Watanzania. Tusaidie kulibeba hili jambo.
Sawa sawa. Bwana Kazimoto, sisi tunashukuru sana kwa kuweza kupokea wito wetu na kwa namna moja ama nyingine tunaomba tuendelee kupata ushirikiano wako hadi siku ya kilele cha jambo hili ambayo itakuwa ni tarehe 10 ya mwezi huu wa 12.
Amina brother, tutashiriki, tuko pamoja.
Okay, nashukuru sana na kazi njema na biashara njema.
Asante sana.
Okay, asante. Bwana Sebastian Kazimoto naona yeye amefunga kazi leo milioni 3, au sio?
Kazimoto, tajiri umetisha. Safi sana.
So bwana tunashukuru sana, tunashukuru sana kwa bwana.
Bana, huyu jamaa ana kitimoto fulani hatari pale maeneo ya Segerea.
Oh.
La, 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 hatari kabisa.
Mambo yako hayo mzee, au sio?
Yeah.
Sawa, let's get back kwenye nianze kukuambia namna gani ambapo pia kwa wewe ambaye maybe hujapata bahati ya kupiga simu leo kama ambavyo amepiga ndugu yetu Fred Vunjabei, Dexter Insurance pamoja na bwana Kazimoto hapa, ni kwamba tukio lenyewe uzinduzi, kilele chake inakuwa tarehe 10 Disemba, si ndio eh?
Yes, katika ukumbi wa Mlimani City pale.
Yeah. Mlimani City pale, yes.
Yeah.
Na sasa nikutajie tu nambari ambazo unaweza ukaendelea kuwasilisha michango yako kama hujapata nafasi ya kupiga simu leo kupitia benki ya CRDB. Account number ni 015C 7 8 2 3 0 8 5 0 0. Jina ni Professor Jay Foundation. Ama nitairudia tena sasa kwa namba mbili mbili 0 1 5 C 78 23 08 50, mwisho ni namba 0. Nitataja akaunti nyingine hapa ambayo unaweza ukaingizia fedha ya Tigo Pesa, nambari 98 42 46 4 mwisho. 98 42 46 4 mwisho. Jina ni Professor J Foundation, au sio bwana? Kwa hivyo haya, I mean, hizi ni namba ambazo unaweza ukachangia chochote na tukaweza kushirikiana kwa pamoja kwenye kilele cha siku hii ya kuweza kuchangia wagonjwa wa figo, au sio bwana, kupitia Professor J Foundation. Kabla hatujaondoka bwana, kuna kazi moja hivi ambayo ningependa pia nimkumbushe Black Rhyno. Hii ngoma ninaikumbuka exactly, sikumbuki tarehe wala siku gani ilikuwa, lakini nakumbuka jinsi ambavyo Black Rhyno alikuwa na furaha sana anavyoiachia wimbo, na nitampa kumbukumbu fulani hivi ambayo sijui kama yeye mwenyewe anaikumbuka, lakini ngoja niucheze kwanza.
Okay.
Toke Black Rhyno hapa alishirikiana na Kiuchila. Sasa nakukumbusha, nilikuwa kwenye kituo fulani cha radio wakati huo, na nilikuwa sifanyi sana utangazaji, nilikuwa nadili sana na masuala ya production, tengeneza matangazo, jingles na nini, unajua eh?
Savimbi. Yeah. Ndio. Ndio.
Yeah, sasa ndo Black Rhyno anakuja pale Mnyamwezi nini, na kwa sababu mimi na wewe tulikuwa tunafahamiana ile na nini, umeona bwana.
Sana eh.
Sasa nachokukumbusha ni kwamba hiyo ndo siku ambayo ulikuja na Mama Rishona.
Ah.
Umeona bwana, umekuja naye studio pale, alafu kwa hasira mlikuwa mmevaa nguo zinafanana. Umeona bwana, yeye kavaa gauni la kijani, alafu na wewe mzee umepiga t-shirt ya kijani na kapelo ya kijani.
Haiwezekani, shasahau. Ah.
Au sio bwana?
Nah, wewe mzee una kumbukumbu kishesi.
Umepiga vitu vya kijani nini, alafu yani Mama Rishi pale amefurahi nini, tumekupokea pale Mnyamwezi yani nini.
Nah. Yeah. Wow. Yeah.
Na nakumbuka that day, rest in peace, kulikuwa kuna mtu anaitwa DJ Juice, marehemu sasa hivi bwana, alikuwepo pale nini, akasema da, ananiambia Bigi, umemwona Mnyamwezi mwenzio?
DJ Juice, yes. Ndio bwana, da, rest in peace.
Nikamwambia huyu Mnyamwezi mwenzangu. Kwa hiyo
Tumekula machepe nini?
Juice asema afu nyinyi bwana, yani nyinyi mnaelewana sana, nyinyi si mabisho. Rest in peace DJ Juice. Kwa hiyo ilikuwa ni memory nzuri, na mimi ndo kwa mara ya kwanza nimemfahamu Mama Rishona pale na nini, ambaye jamani, nikisema Mama Rishona hapa ni wife wake Black Rhyno.
Yeah. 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 Wenyewe tupo wanajifanya kama Jay-Z na Beyonce nini.
Black Rhyno, Black Rhyno bana, ndugu yangu, inabidi sijui nilifeli wapi, kwa sababu Black Rhyno ni mfano mzuri sana kwangu. Yani
Lakini walikula madikodiko yake nyumbani pale.
umetoka na Mamsap kuanzia miaka mingi sana na amekuja kuwa wife.
Yeah.
Mimi kila nikijaribu naishia njiani yani. Mwaka mmoja miwili chali yani. Mbona sifiki kama Black Rhyno na Mama Rishona? Mna shida gani?
Ah, muda utafika brother.
Kwa hiyo brother, una inspire sana, and shout out kwa Mama Rishona pia.
Wow, nice. Shukran.
So this is the song ambayo nilitaka tu niicheze. Najua hatuwezi kuizungumzia leo sababu muda wetu umekwisha.
Yeah. Yeah.
Next time maybe tukifanya part 2 ya The Classic na wewe, bado tuna mizigo mingi sana ya kwako hatujaigusa.
Kabisa. Kabisa. Sana, sana, sana.
Kwa hiyo tukifanya part 2 maybe tutazungumza, and hopefully maybe utamwalika na Mama Rishona kidogo.
Kabisa bro.
Mnyamwezi sana yule bwana. Yule sasa ndio ukisikia yani Mnyamwezi ambaye anajua kupika. Mama Rishona anapika jamani. Ni hatari.
Sawa, sisi tunaelekea ukingoni. Bwana Florian Ruta, yeye ni CEO wa Professor Jay Foundation. Bwana, tuna walau dakika 2 ya kumalizia leo. I hope umewasikia hao wengine ambao wametujoin na tunatarajia watatujoin wengi zaidi katika wiki hii moja ambayo imebakia.
Ndio.
Yes.
Yeah. Tunashukuru sana kwa watu wote waliochangia hapa live na wengine ambao wamekuwa wakichangia huko kwenye platform zote, kwenye lipa namba hizo za Voda, za Tigo na kwenye account ya benki.
Karibu sana. Yeah. Yes.
Tunashukuru hata initiative zote zinazofanyika na media tofauti kwenye kuchangia hiki kitu.
Sawa sawa.
Na tunaomba watu, unajua alipopata tatizo mwenyekiti wa taasisi hii, watu waliishi mstari wake. Kwenye ile nyimbo yake ya Hapo Vipi, kuna mstari wake mmoja anasema, bora wewe mwanamuziki, mimi mwanamuziki bora. Nafikiri bora wewe mwanamuziki, mimi mwanamuziki bora. Yeah, kitu kama hicho. Sasa watu waliishi kuonesha kwamba ni mwanamuziki bora, walichanga wakati ana matatizo yake. Wamechanga watu kutoka Uganda, kutoka Kenya, kutoka Rwanda, kutoka Burundi, kutoka Kongo.
Yeah.
Na hii taasisi moja kati ya maeneo ambayo inataka iaguse, inataka iguse kwenye kambi za wakimbizi.
Okay.
Kwenye kambi, unajua tatizo la figo watu hawajaelewa, ni tatizo ambalo linachukua pesa nyingi sana. Yaani kufanya dialysis moja unaweza kwa serikali unatumia 180,000 kwa Muhimbili. Sasa unaweza ukatakiwa ufanye dialysis 3 mpaka 4 kwa wiki.
Kwa wiki.
Yeah, kwa wiki moja.
Sio mchezo.
Na sometimes inabidi ufanye for a lifetime, yani kila wiki unaenda. Kwa hiyo kuna watu wengi sana ambao wanashindwa kufanya hizi dialysis kwa sababu ya kulack fund. Lakini kuna mtu unajua dialysis, figo ikikuattack vizuri, effectively, sio kama magonjwa mengine ambayo yatakuattack taratibu taratibu uta survive, lakini inaweza ikakuattack na ukapotea hapo hapo.
Kweli.
Kwa hiyo watu walimshika sana na kumuonesha kwamba yeye ni mwanamuziki bora kwa kumsaidia. Sasa na yeye anataka kuionyesha Afrika kwamba ana appreciate, na tutajaribu kugusa pia hata hizi kambi za wakimbizi popote zilipo Afrika, na tunashukuru kwamba kambi za wakimbizi ambazo zipo hapa nchini kupitia viongozi wake wanaonesha support, na tutakuwa nao tarehe 10 Disemba pale Mlimani City.
Sahihi. Okay.
Na tunaomba watu waendelee kuchangia kwa sababu hii taasisi iko inawachangia Watanzania na ni taasisi ambayo ipo kwa ajili ya Watanzania. Na namna pekee ya tunaweza kuepuka hili tatizo la figo ni kutoa awareness kwa watu, kwa kuendelea kuwapa awareness ya kutosha, na tutatoa awareness kupitia program ambayo inaitwa Afya na Muziki.
Yeah. Okay. Okay.
Tumelenga kuzunguka nchi nzima kuwaelezea watu namna gani wanaweza kuepuka hili tatizo, na tutakuwa na timu ya madaktari bingwa kabisa kutoka maeneo mbalimbali.
All right.
Kwa hiyo tunaomba watu wazidi kutupa ushirikiano na tuko tayari kuendelea kuungana na mdau yoyote yule ambaye anataka.
Okay.
Email yetu ni info@professorjfoundation.or.tz na namba ya simu ya taasisi ni 0715130662.
Asante sana. Okay, asante.
Yeah.
Black Rhyno, shukran sana.
Yeah.
Tutakutana wakati mwingine. Bana, shukran kwa wote ambao wameshiriki.
Shukran sana. Respect.
Asante sana pia Robbie One Fashion. Huyu mzee Black Rhyno hapa akija najua anavunja kabati, kwa na mimi ikabidi nipite pale nivunje kidogo, si Mnyamwezi. Kwa shout out to Robbie One Fashion, au sio bwana?
Yeah.
Na wote ambao tumeshirikiana. Tutakutana wakati mwingine. Asante.
Hii haujui. Hii bado hauijui.